Wa juu unaona vile una shida, hii kidonda sijui kama utapona. Nikamwambia siwezi kuuza maana baba mtoto yupo. Nikiuza huyu mtoto nitasema ameenda wapi? Si ungeuza huyu mtoto na utoroke urudi kwa. Nikamwambia huyu baba anafahamu boma yetu, alinitoa kwa boma, kwa hiyo siwezi uza huyu mtoto. Akaniambia, "Woi, usipige kelele watu watajaa. Usijaribu, we nyamaza tu." Akaanza kujifanya anatetesha, kwa nini umefanya hivyo? Nimpata hapo. Kumpata hapo nimpata ako na ule dada, ule sister yangu.
Ule dada yako.
Kumbe ashamchukua ameanza kuishi. Wameanza kuishi hapo, mtoto wake hata anatoshana na huu wangu mkubwa. Wakashtuka, unakwambia walishtuka. Maana tulienda ndio tufike usiku. Juu si tulijua ako kazi. Mimi ni mama, nimetoka Tanzania, ila sijui ni wapi wala sipaelewi. Nilijijua kama niko mtu mkubwa na watoto wawili. Niliishi kwa mama mmoja muda mrefu wa kama miaka 18 hivi. Ule mama alikuwa Kikuyu, lakini alikuwa akiishi kule kwetu Tanzania, maana alikuwa na biashara kubwa kubwa huko, maklabu, makazi za kila aina, maklabu, hizi biashara za pombe hivi, hizi biashara tu za pombe. So niliishi pale maana nilikuwa namsaidia kazi zote za nyumba, ya kazini pale kilabuni. Kwa hiyo alipenda tu niishi na yeye, akiniita eti mimi Bahati, Bahati, Bahati. Na yeye hapo alikuwa na watoto wake watatu wasichana na wa kiume wawili, so watoto watano hapo alikuwa anaishi nao pale. Ila mimi ndio nilikuwa tu kila saa, Rukia nifanyie hii, Bahati nifanyie hii, Rukia nifanyie hii, Bahati nifanyie hii. So sikuelewa ule mama tatizo lake ni nini. Ila alikuwa tu kila kitu, hata naamka saa ingine usiku kama saa 7 naambiwa niende kule kilabuni, nikaona wale wafanyikazi wanafanya nini, natoka tu naenda. Siku moja nilipata mume tu pale kilabuni akija kunywa pombe ile.
Kwani ulikuwa unafanya kazi humo kilabuni?
Sikuwa nafanya, yani ni plot imeshikana na kilabu. So anaweza kuja kuniamsha kwa nyumba niende niangalie wafanyikazi, maana saa ingine kuna vita, kuna furugo.
Mhm.
So ananiambia amka Bahati, nenda kajue nini inaendelea kule. So mimi naamka naenda kule nasuluhisha ile tatizo liko pale. Maana aliniambia wewe tu ndio unaweza kufanya kila kitu ikasimama. So mimi naamka tu naenda juu niliona ni mama yangu. Naenda nasuluhisha hizo, narudi tu nalala, mara ukikaakaa, mara kuna mlevi sijui anapigana, naenda nasimamisha. Siku moja nilimpata pale baba mmoja. Alikuwa akija pale, alikuwa mwenye taxi, hii Probox. Alikuwa anakuja pale, anapata kinywaji chake, anakaa pale. Akaniuliza, Bahati, unaweza penda kuolewa? Nikamwambia ndio. Na mamako anaweza penda uolewe? Maana ule mama alisema siwezi olewa, atanipatia mume nikitaka kuolewa nimwambie. So ikabidi niambie ule baba, ule mama atapendangi nioleke wala niongee na mwanaume, anasemanga mume wangu anamjua. Sasa tukiwa na ule baba tukapanga ile mambo chini ya maji, au kisiri, yani tukaweka kama siri, kama nadhiri, hakuna mama asijue na yeyote asijue. Ule baba ilimbidi sasa anichukue, akanitorokesha kutoka Tanzania mpaka Kenya. Tukija hapa Kenya, kumbe alikuwa ashakodi nyumba.
Alikuwa Mkenya ama alikuwa Mtanzania?
Alikuwa Mkenya.
Mhm.
Alikuwa na nyumba huko amesha kodi. Siku atoroka tukaja huku. Akaniambia atarudi pale, aangalie maneno pale yanaenda vipi ili aje aniambie. Akaenda pale, akapata mama ashasema kote kwa mapolisi ati mimi nilitoroka jana na ni mtu alinitorokesha, maana mimi nilikuwa sijui popote. Sikuwahi toka maisha yangu kutoka utotoni, sikuwahi toka, maana aliniambia nilikuwa tu nasikianga fununi ati nilikuja kwake nikiwa sijui na miaka 6. So mimi sikuwa nafuatilia, unajua hakuwa anataka niongee na watu. Akinipata naongea na watu, we Bahati, nini unaendesha hapo?
Fanya kazi yako, tumia akili yako. So ile nilikuwa namuogopa sana. Akiongea hivi, hata akinguruma, ni wale mama mtu akiongea hivi unaogopa sauti yake. So mi nashtuka, naacha hayo, nashughulika na mambo zangu. Huyo baba alinileta akaniweka pale nyumbani kwake, nikakaa, akarudi, akakaa, akasikiliza sauti, akaniambia mama yako kule kichaa kimemtoka, anashindwa nani aliyokubeba. Anasema alikimjua hivi atamtendea kitendo hata kaisahau maishani mwake. Sasa ule baba aliogopa sana, alikaa hana amani, maana asije akajulikana amembeba yeye. Ile pirika pirika ya kukaa naye pale nilikuwa na ujauzito. Nikawa sasa niko mjamzito, sasa sijui nifanyaje, nitende nini. Ilibidi tu nimwambie turudi kwa mama, twende tumwambie ukweli juu nilijua ataniterekeza tukikaa huku na hii Kenya ni nchi ingine ataniterekeza. Kwa hivyo nikambembeleza, nikamwambia twende tukamwambie mama, kama ni kutuua atuue, kama ni nini. Tukarudi pale kwa mama. Mama hakufurahia kamwe, alishikwa na kichaa. Kwanza alisimbua kofi moja hivi, sitawahi sahau, mpaka damu ilitokea huku kwa puani. Akanichapa teke nikaanguka chini. Kuna dada yake pale alikuwa anaitwa Joy. Ule Joy alimkataza, akamkunyatia, akamweka pembeni, akamwambia achana naye. Mwache tu, kama aliona aolewe ni sawa, kama hataki kuishi na wewe ni sawa. Akasema, alikuwa akitaja, hii ni bahati yangu, sitaki iende popote, hii ni bahati yangu nilipewa. Saa hiyo alikuwa amekunywa pombe, nipewa na Wamasai, hii ni bahati yangu, Wamasai walinipa, na unajua ile pesa nalipanga hao Wamasai kuhusu mtoto. Mimi nikaamuka nikamwangalia, saa hiyo damu ilikuwa inatoka kwa pua. Nikamwangalia, nikanyamaza tu, niliogopa mpaka nisikie ati bahati yangu imepewa na Masai. Sasa ndio aliropoka akiwa nini, akiwa amekunywa pombe. Sasa mimi nikanyamaza, vile niliamka tukakaa, ule baba naye aliogopa kabisa, hakuweza kuongea. Alirudi aliniacha pale na ile ujauzito. Haya.
Alikuwa ashakupachika mimba?
Nilikuwa nayo.
Mliishi ama mlikaa Kenya kwa muda gani?
Vile tuliepa kule, tulikaa Kenya mwaka moja. Hapo ndio nikapata mimba. Nikipata mimba, alikuwa akienda kule juu alikuwa sio alikuwa na yeye anapeleka nini, kuna kabiashara alikuwa anafanya tu kama taxi, sijui ni taxi, mimi sikuelewa juu. Najua akili ilikuwa imefungana, sasa sikuwa naweza jua mambo ama siri ya mtu.
Bado ulikuwa mchanga.
Nilikuwa mshamba mshamba hivi, hata nini ifanyike sikuwa naelewa. So ule baba akaendelea kurudi, lakini kuna kakadi aliniekea hapa kwa nini, kwa matiti. Akaniambia ukiona mambo yameharibika, nipiga hiyo simu nitakukujia, nitakwambia vile utachomoka ukuje. Ule mama alinifungia kwa nyumba, nilikaa hapo. Unajua juu kama nina ujauzito, nimefunga ile mimba, sitaki aione. Ile ujauzito nimeficha mpaka nilikuwa nimeweka kimshipi kikubwa, nimeficha kabisa, nimefunga kabisa ndani ya nguo. Gauni navaa ile kubwa kubwa ile ndera. Kwa hiyo alikuwa hawezi ona na zile jaketi ile ya leather. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Sasa dada yake akamwambia, mfungulie huyu nilikuwa napewa chakula kama mtu ako jela, napewa hapo nafungiwa. Naambiwa hutakawahi utoke hapa, unajua gharama ulionipa, unajua nalipanga Wamasai pesa ngapi juu yako. Mimi nanyamaza tu, sikuwa naongea juu ukimjibu lazima utapatana na atakusumbua kofi mpaka utaona ile giza. Mimi nilinyamaza tu, nilikaa, lakini dada yake na ndugu yake wakaja wakamwambia mfungulie huyu mtoto wa watu atoke. Wakaanza kuvurugana wanasema. Sasa dada yake hapo ndiye alisema, huyu mtoto si wako, si umwache tu aende atafute maisha kutomtesa. Nikashtuka. Sasa unajua siwezi uliza swali, siwezi juu mimi naogopa, naogopa ile nilikuwa namuogopa kweli. Akamwambia fungulia mtoto aende atafute maisha. Kama ni kuolewa aolewe, ule baba aje akulipe hela zako zenye unasema uliharibu kupewa Wamasai, waende wakaishi. Haya, akasikia mpaka kwa chifu akaitwa tena, balozi huyo wa kule, kule ni balozi akaitwa, akaja, akaelezewa. Sasa chifu akauliza ati huyu si mtoto wako? Sisi tulijua ni mtoto wako. Akasema huyu mtoto ati kuna Wamasai walikuwa wamebeba ng'ombe, wakasema waliteka ng'ombe kule kule nini kijiji ya Wamasai.
Alafu wakibeba huyu mtoto vile watu wanakimbia, ndio wakapata huyu mtoto amelala hapo. Huyo Masai akachukua huyu mtoto akaja naye. Sasa sijui Masai walikuwa wanakuja kunywa pombe kwake, wakashindwa watanipeleka wapi. Mimi sasa hapo sielewi. Hakusema, alisema na hawa Masai ndio walileta huyu mtoto hapa, akaniambia niwatunzie na wakaenda na sijui walikoenda. Akaulizwa na balozi, na sasa hawa Masai unaweza wajua? Akasema sijui, mimi naonaga akija anakunywa pombe hapa na wanaenda. Akaulizwa unaweza wajua wakija hapa? Eh, naweza wajua akija nitakuonyesha ama nitakushikia mmoja. Haya, chifu vitu zinaandikwa, balozi anaandika hizo vitu akirekodi. Akamwambia wakija hapa utuambie. Sasa kila mtu ashajua huko mimi si mtoto wake, maana vile alinichapa kila mtu aliona vile nitoka damu puani. Kanyamaza. Mimi nikakaa nikakaa, akasema ama uende ukaolewa na huyo baba, lakini au anilipe hela zangu zenye nilipewa Masai. Haya, dada yake akaniuliza, uko tayari kuolewa wewe Bahati? Nikamwambia mimi niko tayari kuolewa, kutafuta boma langu, kutafuta maisha yangu. Akasema mimi nitakupeleka kule, maana huyu mama yako si eti anataka uolewe. Anasema anataka uende kule pia aanze kuchukua pesa kwa ule baba. Anasema ule baba asipompa hela zake hakuna pahali utakaishi hii dunia. Mimi nikanyamaza, huyo dada yake alikuwa amenipenda sana, akaniambia na usiongee kitu, wewe wacha mimi, sisi tutakuwa tunaongea na mjomba wako, wewe usiseme kitu. Mimi nikanyamaza tu, walikuwa wakiniongea wanaongea na yeye vile anaambiwa, nakuja naambiwa, dada yake anamuelezea hivi juu hataki, ameshikwa na hasira, amekaa kichaa, hataki nitoke kwa ile boma. Alitaka tu niishi pale, ati atanipa mume. Sasa ndugu yake akamuuliza, kwani huyu aliolewa na nani vile hutaki aolewe na mtu mwingine? Anasema mtoto wangu, huyu ni bibi ya mtoto wangu. Akamuuliza mtoto wake na unasemanga ni mtoto wako? Anasema hii ni bahati yangu nilipewa, niliokota. Tena anasema niliokota chini. Ndugu yake akashikwa na kichaa, akakasirika, akapiga kelele huko. Unajua mtu wa pombe ananga siri. Akasema wao, kumbe wewe uliishi na mtoto wa watu na hukutuambia. Unatuambianga eti huyu mtoto ni wa mama mwingine kule Kipororoni. Kuna kitu kunaitwa Kipororoni huko Tanzania. Ndio ulipewa na huyo mama umsomeshe umlee, hukumpeleka shule, tukikuuliza unasema hiyo ni shida yako, asingililie maisha yake. Sasa ndugu yake akakuwa mkali sana, akasema unajua hii mambo ikienda kwa serikali utafungwa wewe mama. Na hakuna siri inajificha duniani. Akasema hamna, mimi aolewe aende kwenye ataenda, hata simtaki tena, ameshanipa gharama, mimi bora nilipe pesa zangu zenye nilipewa Masai wenye walimwacha hapa juu waliniambia niwatunzie na pahali pa kumpeleka. Ati ni mama alimwacha hapo, walikuwa wanachunga ng'ombe na akamwacha hapo, akaenda wakiongopa juu ng'ombe zilikuwa zinabebwa. Haya, ule baba naye akaitwa, ule wa alikuwa amenioa, akaitwa, si walikuwa mteja wao, akaitwa akaja. Vile anti yake, anti sasa dada yao mama tunamuita mama mdogo, vile alimuita akaja akamuuliza, wewe ulikuwa tayari kuoa huyu msichana? Eh, nilikuwa tayari kumuoa huyu msichana, lakini unaona mama yake analeta furugo. Hataki nimchukue huyu mtoto. Sijui anasema ni bahati yake, nashindwa bahati yake ni ipi. So mimi niliongopa, mimi nikasema tu, juu sitaki uadui ingie na yeye ni mteja wangu, tunafanya na yeye biashara. Kwa hiyo mimi wacha tu niachane na mtoto wake. Kusikia amesema hivyo na mimi nina ujauzito wake. Mimi sasa hapo ilibidi niongee niseme hamna, huyo ndiye atakaye nioa. Mimi siolewi na mtu mwingine. Kwa hiyo sitaki watu wale wajue nina ujauzito, so naficha. Mimi sitaki mtu mwingine, si ni yeye alionitoa hapa akaniambia atanioa, maana niliishi hapa sikuwahi ona mwanaume ananitongoza wala na niliishi tu, ni yeye aliniambia ati naweza penda kuolewa, upelekwe nikupeleke nchi nyingine kama Kenya. Nikakubali, akanitorokesha huko kwote mpaka Kenya. Tukaishi na yeye muda huo wote. Vile ameona furuko imezidi na mama amekuwa kichaa mpaka ameandikisha kwa serikali ndio amenirudisha sana, anasema asinioe. Na mimi ndio nataka nioe, sitaki mume mwingine. Yeye ndiye alifungua. Yeye ndiye alifungua nini ubikira wangu, ndiye aliniharibia, so sitaki mwanaume mwingine. Mimi nikakaa tu hapo, wakaenda sijui kuna pale walikuwa wanaingia kwa rumu ya mama kule ndani, wakaongea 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 wakaongea, si walisema nini, hawakuwahi niambia, hata huyo baba hakuwahi niambia, lakini tukaambiwa tuende, tukaenda.
Akaniweka kwa gari yake tukaenda, lakini vile tulirudi nyumbani hakuwa na furaha tena vile tulikuwa tunaishi kwa furaha. Alikaa tu ana hasira, hataki kuniona, nikimuongelesha asemi nami, anashikwa na hasira, anatoka anaenda tu ananiacha, nina ujauzito pale. Asemi na mimi, aniambii nini, walisema nini, ukimuuliza asemi, akanyamaza. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Siku moja aliacha simu pale ukumbini hapo. Alipoacha simu pale ukumbini nikaona simu inaita Pauline, my second honey. Pauline sasa alikuwa mtoto wa huyo mama, sasa ambaye ni dada yangu. Pauline my second honey. Nikaangalia na sikuwa nimejua kusoma second honey ni nini, lakini naona namba ni ya Pauline, ule namuita dada yangu. Mimi sikumuuliza na wala sikumwambia ati Pauline alipiga simu, na nikajifanya sikuona juu hata yule naye ukimuuliza kitu alikuwa anaweza anakushika, anakufinyilia shingo, anakuchapa na kuambia mimi usiniulize huo usenge wakati ambao nilikutoa kwa shida. Sasa nashindwa alinitoa kwa shida gani? Mimi nikanyamaza na nina ujauzito sasa. Kila mtu amebadilika, amekuwa adui. Kule ni adui, yeye ni adui, hakuna anayetaka kuniona. Mimi nikanyamaza tu, sikujua, lakini kila saa nasikia nikiona tu ana simu anaacha pale ukumbini, akiacha hapo ikipigwa naona Pauline my second honey. Sasa nashindwa Pauline my second honey ni nini? Kumbe ameshachumbia yule mwingine, yule mdogo wangu naye wameshajuana pale, sijui anataka kumuoa yeye ama kunaendaje. Mimi najijazia tu kwa roho, lakini akipiga simu anaiacha hapo, yeye ajali. So ikipigwa Pauline my second honey, mimi sikuwa namwambia ati inapigwa, naangalia narudisha hapo kumbini na nanyamaza tu. Mimi nikawa nimeweka kwa siri, nikajua kumbe Pauline ashachumbiwa tena na huyu. Kwa hiyo sisi watoto wa mama mmoja tumeshapendwa na mtu mmoja. Mimi nikanyamaza, nikasema liwa liwa, bora hii kiumbe kitoke mwilini mwangu nikuwe free, nijue nipambane na maisha. Nikakaa, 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 tukakaa tu, tulikaa sana. Ujauzito ukafika miezi 9, nikajifungua mtoto wa kiume. Vile nilijifungua hata sikupelekwa hospitali na mtu. Ule baba alikuwa ameshaenda biashara, aliniacha nyumbani, nimuita. Kuna bibi alikuwa pale plotini hapo pale tulikuwa tunaishi, Mjaluo. Ndio nilimuita, Mama Kamrani, hebu njoo. Nikamuita juu nilikuwa nimempenda tu huyo bibi sana, namuongea ongea. Yaani wanasemanga ujauzito ulikuwa umempenda mimi. Hiyo mtoto wangu alikuwa amependa ule bibi, tulikuwa tunaongea, tunaongea na nampe kasukari, nampa tu pesa hivyo hivyo, nikiachiwa nampa, akakuwa rafiki yake. Sasa niliumwa siku hiyo, niliumwa sana usiku wa baba hakuja, kesho hiyo hakuja, niliumwa sana. Kumbe ninataka kujifungua. Sasa nikaita ule bibi nikamwambia, bibi, mimi naumwa sana na mume wangu amesafiri ameenda. Akaniuliza kwa nini amesafiri na naona uko mjamzito? Si angekata kwanza nini safari hizi sikuwe fupi, maana ili ujifungue kwanza alafu arudi kwa biashara kawaida. Nikamwambia hapana, biashara zake akikata zitashuka chini, kwa hiyo inabidi afanye nini, afuatilie. Mimi nikamwambia we nisaidie tu, maana naumwa sana, si naumwa nini, alafu maji inamwagika huku. Akaniambia wa, unajua hivi unaenda kujifungua wewe? Akaniuliza una hela ngapi? Nikamwambia sikuachiwa hela jana, aliamka tu usiku aliitiwa biashara na akaenda, kwa hiyo nina 1000 hapa. Akaniambia 1000 itakufikisha hospitali huko tuko Ngong kule Ngong Karen. Ananiambia hospitali ni mbali, maana sikuwa najua Kenya vizuri ati kunaitwa Kenyatta, ni lazima sisi tutumie hela ngapi. Nikamwambia si tupande tu hizi matatu, hizi matatu, alafu utamwongelesha konda ama dereva nikae hapo mbele. Akaniambia hamna, vile ulivyo hivi huwezi bebwa na matatu, lazima upate taxi. Nikamwambia sina hela zingine na siwezi pata hela. Akamwongelesha mume wake akamwambia naomba tusaidie mtoto, maana mume wake ameenda biashara zile zake, ako safari, akirudi ataturegeshea hela zetu. Mume wake akamwambia hakuna shida, walikuwa na kijana mmoja hapo mkubwa tu anatoshana na mume wangu. Akamuita akamwambia, siwaambie wala marafiki zako waje wamsaidie huyu Bahati kupeleka hosi, maana anaumwa na mume wake hayuko karibu. Wakawa wamepiga kelele, kwa nini alimwacha akiwa hali hii, alibeba mtoto wa watu. Unajua mambo ya binadamu, wakapiga kelele ile, wakipiga kelele hapo nikasikia mtoto anatoka, kitu inaanguka, mtoto akaanguka tu hapo.
Akianguka hapo wakamuokota, wakamuosha, wakamfunga. Huyu bibi alikuwa anajua, akamfunganisha, akamtengeneza, akamuosha, nikarudishwa kwa nyumba, akanipikia uji. Mtoto alikuwa sawa, hakuwa na shida yoyote. Mimi nikashukuru Mungu nikasema, maana sasa sikuwa na hela, labda ningepelekwa hospitali wangekataa kulipa hizi hela za hawa watu. Akaniambia wewe jikaze, lakini ukunywe vitu moto moto ili ukuwe sawa, maana unaona umejifungulia hapa. Mungu hata amekuonekania, amejua shida zako. Mimi nikaingia kwa nyumba, sina mtu wa kunisaidia, ni ule bibi tu amke aende, alikuwa anauza muhogo na mahindi na viazi vitamu, aende auze, akuja niangalie, na yeye ako na watoto. Anaenda akiuza, anakuja saa 4 ananiangalia, ananipikia uji. Saa hiyo mimi siwezi kusimama, afya yangu imetofika, sina nguvu tena, siwezi nikala. Maana vile nilijifungua ule mtoto sikutaka tena kula, nina mawazo na waza. Nikakaa. Mume wangu alikaa wiki moja, siku 7 akaja. Akapata niko na mtoto hapo wa kiume. Akamwangalia, akamchukua, wakaenda naye pale sebuleni wakakaa. Hata hakuniambia hongera, hata hakufurahia, hakutaka kuniona. Mimi nikamuuliza tatizo nini tena, umebadilika hivi? Akaniambia ni ule mama yako alinikera, mimi alinikera sana mpaka alinifanya hata nikakutoa kwa roho. Nikamwambia mama hana shida, tujenge taifa letu, tujenge maisha yetu. Wala hakufurahia, akanyamaza. Ila mimi niliishi moyoni anachumbiana na ule dada yangu. Mimi nikanyamaza, najua si ameshampata yule. Si mimi sasa mimi nishakuwa msenge, ameniweka pembeni. Lakini mimi niweka kwa roho, maana nilikaa tu nikiweka siri zangu kwa moyo nyingi. Nikanyamaza, nikamuona tu ana furaha, lakini anapenda mtoto wake, lakini mimi hana haja na mimi. Hata akitoka aniachie hela hapo, anaambia mtoto kwa heri, mimi aniambia, anatoka anaenda. Anakaa wiki mbili hivi akuja, lakini ule bibi akija ile hela napewa nampa, namwambia bibi, hizi ndio hela ziliachwa. Wewe chukua hizi hela, utajua jinsi utakavyofanya. Maana mimi sasa sina mtu wa kunisaidia, nimshika yule bibi ili anisaidie ile mradi niweze kuamka nipate nguvu. Ule bibi alinitunza mwezi moja. Unajua malezi nao haikuwa nzuri, ni mpaka aende atafutie watoto wake ndiye arudi aniangalie. Kiamsha kinywa na kunywa kama saa 4, unaona mimi ni mzazi. Na nakaa tu hapo na shida. Ule baba anaenda hata wiki 2 saa hii haji, siku ingine anaenda mwezi haji. Anaenda anakuja. Sasa ilimbidi baba wa ule bibi ule mume wa ule bibi ule babu naye akuja achukue huyu baba amweke chini amuongeleshe. Watu waliongea sana hapo tulikuwa tunaishi, watu waliongea sana kwa estate, wakasema huyu alileta huyu mtoto alimtoa wapi, anamtesa nini, anavaa aongeleshwe, maana huyu atafia ndani. Maana nilibadilika nikakaa yero, sijui shida ilikuwa ni nini. Ule baba akangojewa akija. Akija bibi akaniambia nimfurashi tu wala nisiongee asijue. Nikamfurashi bibi nikamwambia amekuja usiku, mwangalie asubuhi asiamke aende. Muwe mpambane muwai kabla hajatoka. Bibi akamwambia mume wake, wakaja na baba mwingine hapo wanne, wakaja wakamuongelesha, kumuuliza kwa nini unaacha mzazi kwa nyumba peke yake. Nini akamwambia ile biashara yangu nisipoenda kutafuta tutakula nini, tutafanya nini, na ile ndio biashara nategemea, na nikiachilia mwingine ataichukua. Wakamwambia lakini kama unaenda biashara, si unaacha mzazi, umesema huyu amwangalie ama mimi niangalilie, wewe unanyamaza tu na unaenda na unaona tu kupo majirani hapa na mke wako ana roho nzuri, anaongea na watu, wewe unaamka tu unaenda na akifia ndani. Huyo mzee mwingine rafiki wa huyo babu akanishika mkono akamuonyesha, ona vile amekuwa yellow, maana hana kitu ya kukula, hakunywi nini. Yaani nilikuwa macho imeingia ndani, nimekaa design hata ieleweki. Akasema ni sawa, lakini si aliniambia bibi anakuja kumwangalia. Bibi akasema hamna, mimi namwangalia maana niliona hakuna mtu wa kumwangalia, ako mwenyewe na atafia humu ndani na ni sisi tutalaumiwa. Maana ni estate na manyumba zinaangaliana hivi. Nyumba ni kama bed sita, zile inaitangwa bed sita, lakini zinaangaliana. So ule bibi nimpenda tu vile nilikuja Kenya hii tukaanza kuongea na yeye hivyo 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 hivyo, nikampenda, ndio maana nilikuwa namuita tu. Nikasema acha niongee na huyu bibi juu siwezi kuongea na mama mwingine. Nikaona bibi atanitoa kwa shida tu, ni ile dhamiri iliniambia.
Bibi akamwambia hapana, huyu mtoto tu vile ulimuoa hivi alianza kunisalimia na mimi nikaona ni mtoto mzuri, waacha nishikane naye nimsaidie juu sijui kwa nini. Unaona baadaye ni mimi tu alizalia hapa kwa mlango, kama angekuwa peke yake angekufa, tukamuokotea mtoto. Akawaambia hakuniambia hizo vitu, huyu anakaanga hapa amenyamaza, hata nikiingia haongei, anaingia huko ndani kwa kitanda analala ananyamaza. Huyu baba akamuuliza, atakosa kulala aje kama hata wewe unaamka unamwacha? Ataongea nini kama wewe mwenyewe unaamka unamwacha? Mwambie umeenda na unaenda unaenda mpaka wiki mzima na unaona ni mzazi. Akiwa mjamzito ulimwacha hivyo hivyo. Hata mtu atajihurumia maana ametoka nchi nyingine amekuja nchi nyingine na wewe umbebi kama mke wako. Akasema nisamee, akaomba msamaha, akasema nisameheeni tu, ni biashara ilikuwa imenishika. Sijui mimi sina ubaya. Wakasema basi uangalie. Huyu akifia hapa Kenya utakuwa gharama kubwa kumsafirisha kwao. Akasema esi akafa nitamwangalia. Wakaondoka wakaenda. Walipoondoka wakaenda kwao, aliniambia umeanza tabia, umeanza ile tabia mama yako ya visirani, unaniitia watu, ungeniambia wewe nikufanyie vile unataka, unaniitia watu wa nini? Mimi nikamwambia kuna watu nimekuitia mimi, walikuja wenyewe. Hasira zikampanda zaidi, sasa hataki kuniona. Hapa alinijibu, nitakufanyia kitendo ufe ukikumbukanga wewe. Endelea tu. Endelea na hiyo maisha yako, juu mama yako alinitusi, wewe ukija hapa unanipa shida, sijui hata nilikuokota wa nini wewe nikulete huku. Mimi nikanyamaza, mimi siongei, sikuwa naongea na yeye, akisema kitu mimi nanyamaza tu. Hata anaweza nishika hii shingo anifanyie hivi mimi ninyamaze tu, sikuwa naongea, anisungutue mimi nanyamaza. Ila hakuwa ananichapa, lakini ile kunitisha tu. Alikuwa ananitisha lakini mimi sikuwa naongea. Akaniambia wewe ukiendelea kuniitia watu na kunitolea siri zangu kwa watu, nitakutendea kitendo ile utakufa ukikumbukanga. Nikamwomba msamaha, nikapiga magoti, nikamwambia pole, nisamee. Mimi nikamwomba msamaha. Kumbe vile nilijifungua, nilijifungua vibaya, kuna pahali nini iliachana. Nini mwili ukaachana. Ilibaki niende nishono. Maana nilikuwa navuja damu sana. Sasa sikuwa naambia mtu, nilikuwa naogopa. Nilikaa tu nikiogopa, sikujua ni nini, nikafikiria ama kitu ilibaki tumboni, kumbe ni nini nilipasuka vibaya. Ule bibi alikuwa anakimbizana aokolee mtoto, hakuna mtu alishughulika. Nikakaa navuja damu sana. Nilikuwa na besheni kubwa, hizi mabesheni makubwa, so nilikuwa nachukua hiyo besheni, naweka hapo kando, nasimama hapo, damu inatoka, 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 inatoka. Sasa si naenda namwaga kwa choo, maana choo ilikuwa ndani ya nyumba, nanyamaza nachoma maji moto ya chumvi. Tena kesho hivyo hivyo, kesho hiyo ingine hivyo hivyo, nikakuwa nimeisha, nimekuwa mwembamba, nimebadilika yellow. Sasa mimi sikujua ati shida hiyo. Sasa ikabidi niite yule bibi tena nimuelezee. Akaniuliza ama kitu ilibaki tumboni? Akaniambia si ilitoka yote ama shida ni nini? Wacha nikupeleke hospitali uonekane ni nini. Anipeleka hospitali inaitwa Maria Immaculate. Iko hapa, sijui iko wapi hapo, niliona inaitwa Maria Immaculate hapo, sijui ni panaitwa aje. Vile nilienda hapo akaniingiza kwa ward, maana damu ilikuwa inavuja, hata nilikuwa siwezi vaa nguo, navaa nguo mbili, kama ni hizi vitu seti naweza vaa hata nne na bado damu inaanguka. Wakaenda wakamwambia huyu alijifungulia wapi? Wakamwambia kwa nyumba. Lakini unajua alijifungua vibaya, maana mkumwangalia alipasuka na hamkumpeleka hospitali. Akasema yeye hakujua, alinipata kwa barabara akanisaidia nikiwa peke yangu, yeye hakujua mambo kama hiyo bibi. Mnaweza msaidia aje? Atashonwa, lakini ujue hiyo ni ishaoza, saa itabidi nikae kwa hospitali nishonwe na mtoto wangu. Sasa mtoto sasa hawezi kaa kwa hospitali maana si mgonjwa. Bibi kusikia atakaa na mtoto, bibi na yeye akaanza kukata kauli. Yaani ameona amenisaidia sana sana, anashindwa hii ni matatizo gani na mume wangu ashughuliki. Akasema sawa, lakini mtoto sasa atakaa wapi? Akasema atakuwa wanaleta na ananyonya, wanapeleka naye. Mimi nikiwa pale hospitali, kuna sister mmoja akaniona akaniuliza, msichana, wewe kwani huna mzazi? Nikamwambia kwetu ni Tanzania na ni mbali, so kuna baba alinileta hapa, ndio alinioa. Na yuko wapi? Nikamwambia ako safari, yeye ni wa safari, hakuangi hapa. Na huyu bibi nani? Nikamwambia ni jirani.
Huyo nasi akawa ananiambia, na unaweza niuzia huyu mtoto? Nikamwambia, wa? Juu unaona vile una shida, hii kidonda sijui kama utapona. Nikamwambia, siwezi kuuza maana baba mtoto yupo. Nikiuza huyu mtoto nitasema ameenda wapi? Si ungeuza huyu mtoto na utoroke urudi kwa. Nikamwambia huyu baba anafahamu boma yetu, alinitoa kwa boma, kwa hiyo siwezi uza huyu mtoto. Akaniambia Kenya kuna shida sana na wanaume wa Kenya si wa kuangalia watu, sijui utafanyaje. Ule sister sasa akawa ananiambia hivyo, nikamwambia siwezi uza mtoto wangu. So pale nikashtuka tena, nikashikwa na uoga, nikasema wa daktari ule wa kunishona alikuwa Muhindi, akaja akanishona, akaniosha vizuri, akaniambia mama utapona, hapana jali, hapana jali. Mimi nikamwambia asante tu, naomba nipone. Akaniuliza mtoto ako aje? Nikamwambia mtoto ako shwari, hana shida yoyote. Juu alipimwa akapatikana yeye hana shida, ako sawa. Ni mimi tu nilikuwa na shida. Mama atapona, ukikaa hapa wiki 2 utapona. Lakini nikamwambia nakuomba tu unisaidie nipone. Ule bibi kukuja, nikamwelezea ile story ya ule sister anataka nimuuzie ule mtoto. Nikamwambia usikawahi leta huyo mtoto, mwache hata kidogo, ukue na yeye na yeye hapo hapo. Upambane na huyo mtoto, usikawahi mpa mtu. Hata akironjeka usimlete ile hospitali, maana ule sister anatamani ule mtoto sana. Mimi nikamwambia bibi, bibi akashtuka hata akasema ama tuache kumleta huku tumpe tu maziwa. Nikamwambia hamna, matiti itaniuma na itapasuka. We mlete tu afanye nini, anyonye. Mimi nikabaki hapo, nikaa mwezi mmoja, nikakuwa shwari, nikapona, Muhindi alinisaidia, nilipona, nikarudi nyumbani, nikapata baba ng'o hajai rudi, mume wangu hajai rudi. Nikakaa pale na huzuni, sina hela ya kukula. Ule baba wale walichanga wakanipea hospitali wanadai hela zao 10,000, mimi sina. Tukamsubiria baba aje, wakampigia simu akasema biashara ilikuwa mingi lakini niko njiani naja. Wakamwambia unajua mke wako ako hospitali, wakamdanganya hivyo ili aje haraka. Akauliza ameungua nini? Akamwambia vile alijifungua alishikwa na matatizo tukampeleka hospitalini. Ah, naja niko njiani. Akaja haraka. Akapata ndio nimetolewa hospitali. Akaambiwa shida, akapeana hela. Yeye alikuwa na shida na hela, akapeana hela. Kumbe hii kipindi anaenda, haendi biashara. Kumbe yeye asha tena muoa yule dada yangu na pia amemkodia nyumba hapo Arusha. Sasa huyo hajamleta huko Kenya, hapo Arusha. Na mimi sasa sijui. Tena yule ni mjamzito. Akakuja mimi akiwa pale ndio nikajua ati amesha muoa yule dada yangu, nikaona kwa simu. Haya, mimi naumwa niko karibu kujifungua, usipoteza. Nikaona ameweka message hapo, nikasoma. Nikaona ni Pauline, ni yule dada yangu. Mimi nikanyamaza, sikuongea. Nikasema mimi nitaenda wapi? Na niliharibu kule kwa mama. Mama alisema nilimwaibisha, nilitoboa siri yake. Nitaenda wapi? Nikashikwa na huzuni, nilikaa na shida. Nikanyamaza, huyu siwezi muuliza maana naogopa atanichapa, atanitupa nje, nitaenda wapi? Sijui popote. Mimi nikatulia tu nikanyamaza. Nikakaa, nikakaa, nikapona. Vile nilipona, nikamwambia naomba niende nyumbani nikamsalimie mama. Maana nilikaa miezi kama 7. Nikaona nitafia huku ni maana nina mawazo mengi, kukula ni shida, ukiangalia chakula hivi ukose, lakini ule bibi ananiambia jikaze usife, hii ni nchi ingine, utapata gharama ya kurudi kwetu. Nikamwambia bibi, mimi sasa nasikia nimefika mwisho. Akaniambia na huwezi rudi kwa wazazi useme vile huyu anakuacha nini nini. Nikamwambia itabidi, lakini najua siwezi rudi wapi pale, na sitaki kumutobolea huyu bibi siri, maana niliapa tu, niliapa kwa Mungu sitaitoboa siri yangu yoyote. Mimi nikakaa na hiyo siri kwa moyo, nikaniambia bibi itabidi. Ikiwa pale kuna dada mmoja wa ule mjomba sasa, ndugu yake na huyu mama, huyu ananiita Bahati, mama yangu. Nikampigia ule mtoto wake simu, nikamuuliza umemwona mama mdogo, unaweza muona? Akaniambia ee, hata alikuwa hapa muda huu, unamhitaji? Nikamwambia naomba kuongea na yeye. Akaniambia akija ujaribu pige tuongee. Akaja akanibifu, nikampigia nikamwambia mama mdogo, mimi nina shida. Akaniuliza shida gani tena? Nikamwambia mimi nilijifungua, mlishaambiwa?
Akaniambia hata huyo baba haji huku tena, haji huku kwa mama yako tena haji. Hata tumuonange. Nikamwambia mimi nishajifungua mtoto wa kiume, huyu baba anatoka anaenda, sio anaenda wapi, anaacha mwenyewe na shida. Akaniambia na si uje. Nikamuuliza nitakuja wapi na kule kwa mama nishaharibu. Sasa sina pahali pa kwenda. Akaniambia wewe njoo utaishi hapa kwa mtoto wangu Pendo. Mimi nikamwambia na akijua sasa si mtarombana na sitaki mrombane mandada, ndio alisema mimi nawakosanisha na nyinyi ni manduku na mimi ni mtu wa kuokotwa. Sina nini wala nini na hataki niingililie familia yake. Kaniambia utakaa kwa Pendo na tutamwambia. Sasa njoo utafia huko. Nikamwambia nitajaribu lakini naogopa. Kwanza hapo hapo akaniambia unajua siku uliumia ulikuwa mgonjwa, alikuwa anasema hata anafaa alifikiria utaumia sana upelekwe hospitali, aseme udungwe sindano ufe uondoke juu hataki ukae na mtu mwingine juu yeye ndiye anajua pahali alikutoa. Mimi nikaogopa nikamwambia na sasa nikija hapo si ataleta furugo juu lazima aje kwako kama dada yake. Akaniambia utakaa kwa Pendo utakuja kwangu. Ila mtakuwa tunakuja huko unasema vile unataka na mimi narudi, ila tusimwambie. Nikamuuliza na majirani. Akasema tutatoka nje watajua. Nikamwambia naogopa. Na huyu baba nikamuuliza na huyu baba na yeye nitamwambia naenda wapi? Mwambie unakuja nyumbani kusalimiana na utarudi. Akaniuliza na nikamuuliza na yeye anashajua nisharomba huko huko kushaleta marombano, nitamwambia naenda wapi? Mwambie unakuja nyumbani wala usimuogope. Haya akaja, alikaa mwezi akaja. Akapata nishapaki begi, asketi begi yangu nimeiweka pembeni ya mtoto. Nikamwambia nataka kwenda nyumbani kuomba mama msamaha nirudi, maana we naona hivi umeshachoka na mimi, umeniweka pembeni ni kama ushakata kauli ingine. Akaniambia ni sawa tu, bora nimekubarikia mtoto, si umeshapata mtoto. Akiniambia hivyo nilishikwa na hasira. Nikamwambia uliniharibia maisha, alafu sasa unaniambia hivyo. Akaniuliza ulitaka nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Na unaona mama yako kwanza alileta shida, akaleta maneno mingi, mara sijui nini. Hata kwanza wewe hata huna mzazi, wewe si mamako, hata ukienda hapo utaenda kukaa wapi? Sasa hiyo nilishikwa na hasira. Nikashikwa na hasira ingine na sikuwa na nguvu. Nikaona vile ananiambia amenibarikia mtoto na mimi sina pahali pa kumpeleka. Nikaangalia kuna kisu ilikuwa hapo juu ya hiyo wardrobe, nikavuruta hivi, nikainua hivi nimkate, lakini akaishika, akafyeka, nikamfyeka vidole. Juu nilisikia nimefika mwisho, afadhali tu nimuue ama niue hiyo iishe hivyo juu kule ameniharibia, hapa hanitaki, sina mbele wala nyuma. Na mimi najua, mimi nikanyamaza. Vile niliinua kisu hivi nimkate shingo, akashika hivi, nikamkata vidole. Nilipomkata vidole, akaniambia saa hii ndio umeanza sasa. Sasa ndio utakuwa chokora vizuri. Akiniambia hivyo tena nikainua tena nimkate. Akaishika tena, lakini akanirushanisha na huko, akachukua kirungu kikubwa, akanigonga hapa. Ina alama hapa tu. Na mimi nikaefutia hivi akanigonga hapa. Mimi nikainua tena kisu, yaani nilitaka tu nife ama afe, mmoja wetu mwingine ndiye asurvive. Lakini yeye akawa na akanichukua hivi akanirusha nje. Na niko na mtoto, nimeshika mtoto hivi nikaanguka na mtoto huko nje. Wale majirani wakaona, wakakuja, wakampigia kelele, kwani umepika mzazi, we huna akili, ulienda kumbeba kwao kwa nini? Akasema ni yeye, oneni vile amenikata, oneni vile amenikata, huyu ni muuaji, nilienda kuleta muuaji. Mimi sikuongea. Huyu bibi akawa ameshaambia watu, mnajua huyu mama anaachangwa hapa peke yake, hana nini wala nini, hamwachii chakula. Watu wakasema wewe ndio mbaya, kwa nini unamwacha hapo bila chakula? Watu wakamgeuka wote, akasema hata ushaniharibia jina huku, hakuna mtu anataka kuniona huku, anafikiria mimi ni mbaya na wewe ndio mbaya. Nitahama hapa nikuachie nyumba uone vile utafanya. Ule babu akaja, akamuongelesha, akamwambia kijana wangu nikuambie, hii ni nchi ingine, kama umechoka na mtoto mbebe mrudishe kwao. Maana sasa ukimwacha hapa na mtoto mdogo, mtoto ana miezi 7, atampeleka wapi? Hata hapo nikaambia babu, hata ananiambia amenibarikia mtoto babu, mimi nitampeleka wapi? Na unajua kwetu kabila kama jamii yetu, kabila yetu ya Kimasai, wafai kuenda na watoto. Akaniuliza, ah, wewe ni Masai eh? Na vile mna mila mbaya. Hapo na yeye anangeuka, Masai wa wapi huyu? Huyu si Masai. Hata hajui chenye anaongea.
Nikanyamaza juu wakianza kuongea wengi, mimi nilikuwa nanyamaza tu waongee. Watu wakawa na mshangao, watu wakajaa, nikaona juu sasa damu ilikuwa inamwagika hivi. Akaenda hosi kwanza, akashonwa, akatengenezwa, vidole zikarudi, akakuja sasa zikakuwa sawa, akakuja. Mimi nikaambiwa na watu nisiongee naye. Mimi nikawaambia tu alikuwa amenishika amenifinyilia kwa kiti, na mimi vile niamuka na hasira nikamfyeka na kisu juu maana yeye alikuwa anataka kuniua na anaona niko na mtoto na ananiambia ati akiniua hakuna mtu atanifuatilia. Nikashikwa na hasira. Mimi nikanyamaza hapo, akashonwa vidole, akakuja, akaniambia wewe unataka aje juu nimeona hapa tutakuja kuuana. Nikamwambia wewe uchukue mtoto wako, mimi nirudi kwetu vile niliku. Akaniuliza utarudi kwenu wapi? Na ule mama ashakukataa, amesema alikuokota, anasema wewe ni bahati yake sijui nini. Aliongea vitu nyingi ndio nifanya nisirudi huko, nikashindwa alikuokota wapi na hakuwahi sema. Nikamwambia hiyo sio suluhisho. Kama ulisikia alisema hivyo, binadamu ni binadamu tu, na mambo ya kupangwa na binadamu hayaweze. Mungu ndio upanga, ama Mungu anaipangua mazuri mabaya, Mungu ndio anajua. Akaniambia hapana, mimi siwezi ishi na yule mama, alinitusi matusi mbaya sana. Nikamuuliza, na kama alikutusi hivyo, mbona uliniweka ujauzito ukanipa mtoto? Ati mtoto ni baraka. So kila saa alikuwa anashangaa, mtoto ni baraka, huyo mtoto tu utakuwa unanikumbukanga naye. Akiniambia hivyo nashikwa na hasira. Nasikia tu kumchoma na kisu, yaani hasira ile hasira mbaya. Juu sasa najua ameshaniharibia maisha, amenifunjia ungo, sina mbele wala nyuma. Mimi nanyamaza tu nasema, we, nasikia tu sijui aje, nalia kulia machozi inaanguka. Ananiambia hata ushukuru Mungu juu sasa huyu mtoto ndio familia yako. Ukiishi naye mkisunguka utakuwa na familia, utakuwa peke yako. Akiniambia hivyo nasikia hasira. Yaani ananiambia ile sarau, ile sarau. Lakini mimi nishajua asha tena kumuoa yule dada. Mimi nikaamka, aliporudi kwa nyumba, mimi nikaamka. Tukaongea tu, akajifanya mzuri sasa hapo. Si ameshonwa vidole, simetulia. Vile nilimkata. Tukaongea vizuri hapo, lakini mimi sikuwa roho ina, yani niko na hasira tu. Juu ninamjua ni mtu wa kujifanya, anajifanya tu anisome ramani yangu. Na mimi nishamsoma awali nikamjua ni mtu wa kiburi na kudharau mtu. Mimi nikamwambia, naomba niende nyumbani basi. Akaniuliza, utaenda wapi? Kwa ule mama tu. Heri ukae hapa, utafute, nitakutafutia, nitakuombolea. Kwanza akaniambia, nitakuombolea nyumba na utafute kazi ufanye. Hata hao mama ukiongea nao uachie watoto, mtoto utakuwa unaenda kazi, lakini bora utoke hapa kwangu juu we nimeona wewe utaniua. Nikamwambia haina shida, lakini naenda nyumbani. Lakini nikamwambia naenda nyumbani, hataki, ananiuliza utaenda wapi? Heri ukae huko Kenya. Mimi nikamwambia nataka kuenda huko huko. Kama ni mbaya mbaya niende nife nayo nayo. Mimi nikatoka nikamwambia mimi naenda tu, kama ni mbaya mbaya. Akaniambia lakini we enda na usibebe vitu zote, beba vitu kidogo juu hata najua mama atakutoa, atakutupa nje. Nikamwambia nabeba kila kitu chenye nahitaji, siwezi acha kitu yangu hapa kwako. Juu hata labda nitapata ushaweka mwingine hapa na ametamia vitu zangu. Akaniambia hakuna kitu yako itawahi shikwa, hata uende miaka 20 urudi utasikuta hapa. Mimi nikachukua sketi begi yangu na mtoto tukaenda nyumbani kwa mama mdogo, tukaenda tukakaa kwa mtoto wake Pendo. Nikamwelezea ule mama mdogo vile nilichofanyiwa. Na nikamwambia lakini mimi nilifanya makosa, nilimkata maana aliniambia ati amenibarikia mtoto na hiyo kitu iliniuma, nikashindwa mtoto wa kiume, sina shamba, sina nini, nitampeleka wapi? Mama mdogo akaniambia hata hiyo sio issue, maana yeye alikudanganya akakutoa kwa ule mama, lakini ni vizuri nashukuru Mungu juu tulijua we ni na tuliishi tukisikia ukiitwa Bahati tukujua ni Bahati yani. Bora tulijua wewe si wa dada. Dada alipewa we na Masai, si tulijua hivyo. Nikamwambia mama mdogo, tafadhali naomba tu unitafutie kwetu. Kama unaweza nisaidia na kuomba unitafutie kwetu, maana naishi maisha ya shida, maisha haina amani. Nikienda hapa ni shida, nikienda hapa ni shida tu, naomba unitafutie kwetu. Akaniambia tutapapataje na hatuna hela na hana kazi. Nikamwambia kama ningepata mtu anaweza nilelea mtoto, naweza ingia nitafute hela ili tukuje, hata kama tutaweka kwa Radio Safina niweze kutafuta kwetu, maana sasa unajua sina mbele wala nyuma, kila mtu ashajua kijiji mzima mimi si wa huyu mama.
Ashajua aliniokota, sijui alipewa na Wamasai. Anasema bahati yake, bahati yake. Haya, mama mdogo akaniambia, sasa tuna hela. Wacha haya mambo tuache kwanza. Tujue pili tutalea huyu mtoto apate nguvu, maana mtoto ana miezi 7 tu. Lakini nikamwambia, lakini mama mdogo, naomba nikwambie kitu na useme. Nikamwambia Pauline ni kama ameshaolewa na huyu baba. Akashtuka akaniuliza, eh? Akaniambia na Pauline anasemekana alienda kazi Kenya, ametafutiwa kazi Kenya na mdada mwingine na hajulikani ako wapi. Hata mama yake hajui. Nikamwambia Pauline nimeona message akimuita my second sweetheart, sijui my second honey kwa simu ya ule baba, ule mume wangu. Akaniuliza, ha? Nikamwambia yeye Pauline ako na ule baba. Haya, mama mdogo na yeye akashikwa na wazimu, akaenda kule, akamgombesha ule mama, akamwambia kwa nini hata kama ulimuokota chini, si ungemwambia tu ashike barabara aende, ungemtesa, mtoto wako anamtesa, nasikia ameshaenda kumchukua mume wake. Sasa mbona alienda kumchukua mume wake? Anasema Pauline ako kwa kazi, kwa hivyo msiletee mtoto wangu kichaa. Mjomba naye akafika. Wakiniona wote walikuwa wanakuja juu wanajua sio kuzuri. Mjomba na yeye ni ndugu yake na ule mama akafika akaniuliza, kuna nini Bahati? Nikamwambia mimi nimesha korofishana na ule baba, ameniambia nitoke, amenibarikia mtoto. Mimi nimeteseka, majirani hata wamechoka kunisaidia na kunitetea, kuongea mambo yasiyo na msingi. So nikaona wacha nirudi huku. Sasa nashindwa nitarudi wapi, nitaenda wapi? Wakaongea hapo mjomba na mama mdogo. Maana mama mdogo alienda kumwambia yule, yule akashikwa na kichaa. Wakaulizana Pauline yuko wapi? Pauline yuko wapi? Kuna mdogo wake Pauline alikuwa hapa anaitwa Catherine. Catherine akasema, na mimi ni kama nimeona Pauline ashaolewa na shemeji. Akamuuliza, ati ameshaolewa na Pauline mwenyewe yuko wapi? Wakaanza kumpigia simu, hey, Pauline, Pauline uko wapi? Niko kazi Nairobi, tunaomba uje nyumbani, kuna mambo yametendeka huku, mambo ya msingi. Akamwambia, kuna nini mama? Mimi siwezi kuja, niko na kazi nafanya hapa na kazi siwezi pewa nafasi. Akamwambia hamna, hebu niongee na huyo bosi nimwambie uje, maana kuna mambo ya msingi hapa nyumbani uje. Pauline akamwambia hapana mama, ukimwambia bosi hivi atashindwa ni nini na kazi nimepata juzi hata sijamaliza mwaka. Haya, huyu Catherine mdogo wake akasema, hebu naomba niongee naye. Kuna message walikuwa wanaongea kwa simu. Nimeshamchukua huyu John mume wa Bahati, kwa hiyo usimwambie mama. Si Catherine akaanza kuonyesha hizo message wakisoma wakisoma wakisoma. Ule mama akaanza kelele. Akamwambia wewe njoo nyumbani. Wewe ulienda kumharibia huyu ndoa kwa nini? Haya, mama mdogo na yeye watu wote wakamwingilia, kwa nini ulienda kufanya hivyo? Ulijua huku kuliharibika na ulienda kumharibia. Mama mdogo na yeye akaanza kumtusi ule Pauline. Pauline na yeye ana ujauzito, akashikwa na hasira, akakuja nyumbani. Akaniuliza, wewe mwanamke una shida gani? Tutakaa na amani hii boma. Akakuja, alikuja tu na sijui alikuja, sijui alikuwa njiani juu tulikaa leo kesho akaingia. Akanipata hapo na mtoto. Kukuja hakuna salamu huko kwa mama mdogo. Alipita huko kwa Pendo, kwa mtoto wa mama mdogo akaniambia, wewe mwanamke, wewe chokora uliokotwa wewe. Uko barabarani, umetukosea amani kwa boma tuna amani. Lakini mama mdogo akamwambia, wewe tulia. Alimuona na ujauzito maana mama mdogo anajua kuelekeza mambo pole pole. Mama mdogo akamwambia, hebu tulia, tulia mwanangu, niambie kuna shida gani? Na nakuona una ujauzito na ulisema ulienda kazi Kenya. Akaanza kulia. Alipoanza kulia, akasema, mimi nilienda kule kazi kanishinda Kenya, kazi ni ngumu, alafu wa Kenya hawana utu. So nikampata mume akanioa. Akamuuliza na mume wako yuko wapi? Mama yako anamjua huyo mume? Akanyamaza, akaanza kulia. Mama yako anamjua huyo mume? Akanyamaza, akaanza kulia. Akamuuliza mume wako anaitwa nani? Akanyamaza, akaanza kulia. Sasa huyu Catherine ako hapo, juu tu yuko kwao sasa kule chini, tuko huku juu. Akafanyia Pendo hivi. Akaanza akinipoint mimi hivi. Aya, Pendo na yeye anakuanga na hasira, akamwambia Pauline, wewe ulienda kumchukua mume wa Bahati wewe, ndio maana anateseka, muone vile alipokonda, muone vile ana matatizo, ona mtoto vile anakaa. Kaanza kulia, akanipigia hii magoti hapa, akaniambia dada, naomba unisamee. Nikamshika nikamtupanisha huko, na alikuwa na hiyo nini, Ujauzito. Nikashikwa na hasira, nikamtupanisha, nikakumbuka vile mama yake alinishika aka. Sasa ule kuamka alichukua chupa. Kuna chupa ilikuwa hapo kwa Pendo ya soda ule Pauline. Vile nilimtupa aliamka akachukua chupa akanipasua hapa hapa, niko na alama hapa. Akanipasua pa, nikaanguka chini. Sasa unajua nilikuwa bado sijapata nguvu, nikaanguka chini, nikafaint kwanza. Hapo sijui nilijikuta niko hospitali ingine inaitwa KCMC huko Tanzania. Kumbe vile nifaint, mama mdogo akanichukua na mjomba akanipeleka hospitali. Huyu naye akanini, akaenda kwa mama yake. Akasema mimi nimemfurukia amani yake, ati tulitengeneza na mama mdogo tukamharibia amani yake. Alikuwa ameenda akapata mume, akaulizwa mume ni mgani. Sasa mimi nilikuwa naambiwa nikiwa huko hospitali vile nilijipata niko huko hospitali. Akasema huyo John aliniambia atanioa, yeye hawezi oa mtu hana kwao na hana mama. Si mlisema yeye ni chokora, mliokota. So mimi nilisema nitakuoa na nitapea mama yako mali. Huyu sasa akaanza kuelezea mama yake. Akamuuliza, mama yake akamwambia hakuna shida kama mlielewana, hakuna shida kama hamtaki Bahati, wacha Bahati apambane na hali yake. Juu nimwambia akae hapa, nitamuonyesha mume atakayemuoa. Akajifanya mjuaji, akaenda wachana naye. Vile nilipata nafasi nikashonwa huku, unajua nilishonwa, nikawa siwezi, yani siwezi kusimama, yani juu nilikuwa nimefura mpaka uso wote, masikio hii masikio mpaka wa leo inamwaganga maji hii, unaona hii mpaka wa leo inamwaganga maji. Huyo nani akasema ati sijui nini ilipasuka, huyo dokta akanishona, lakini kapona, ila akasema nitakuwa na umaumwa na kichwa juu unajua alinigonga hapa, alafu akainua hiyo chupa akanikata hapa hapa, niko na ingine hapa katikati ya kichwa, alama ingine. Kachupa sasa kalikuwa kanatafutwa huko ndani katolewe, kachupa vile alinidonoa hivi na chupa. Mimi nikasema sina shida. Vile alikuja tukaongea, nikaambiwa niwape amani, niachane na wao. Mama mdogo akaniambia kama ni huyo mama mume niachane naye. Ambia hata nishamuacha, nishamuacha. Sina haja naye tena. Haya, huyu baba si akaitwa aje, akuje, hakuja. Anaambia Pauline sijui nini, kuja mwenyewe vile ulijipeleka. Mimi naambiwa tu na Pendo. Vile najua wakiongea juu sasa kikwetu kama sisi ni warika moja, tunabadilishana mawazo. Unamwambia, nikiambiwa kama nimeambiwa hivi lazima niambie kama huyu mdogo wangu, mkubwa wangu, unaona huyu ananiambia kunaenda hivi. Akawa anaambia Pendo, anaambia Pendo, Pendo anaambia mamake. Akamwambia ule ashatelekezwa. Alimtelekeza Bahati na Bahati alijua na mtu wa kumsaidia. Angekaa na Bahati juu Bahati hakuna mtu atakayemuuliza nini wala nini, lakini ajui huyu dada yangu ni wazimu, atajua mwenyewe. Sasa yule amwambia vile tu ulitoka ukuje hivyo hivyo. Paulina akakaa, akakaa, akakaa. Wao sina wana hela. Mamake akamtunza akajifungua. Sasa ikasemekana baba mtoto akatafutwe kule. Maana yeye alijifungua wa kike, si wa kiume. Haya, si baba anatafutwa wapi? Wakirudi pahali walikuwa huku Kenya, ashahama hapo, hajulikani alikoenda. Akakaa, wakakaa, wakakaa, wakalea mtoto. Mimi nilipona, nikarudi nikaanza kukaa kwa Pendo hapo, maana sikuwa na pahali pa kukaa na mtoto wangu nalealea hapo. Siku moja, nikiwa pale, ule baba akanipigia simu. Nikiwa pale kwa mama Pendo, akaniuliza unaendeleaje? Kwanza nikakataa kuchukua, nikaonyesha Pendo, nikamuonyesha hivi, hata sikuongea, nikamuonyesha kwa simu. Akaona nimemwandika mume wangu, mume wangu Mbaire. So nilikuwa nimemwandika, hata nimeacha kumwandika, sasa namwandika mume wangu Mbaire, nikaonyesha huyu Pendo hivi kwa simu. Akaniambia, nishemeje, si uchukue simu msikilize wewe. Msikilize vile anavyosema. Nimwambia nitamsikiliza wapi wakati ambao ameshaenda kuniharibia kila kitu, ameingia kwa mdogo wangu, amefanya nini, ametupatika mimba watoto wawili wa boma moja. Akaniambia, unajua sasa yeye anajua wewe si wa ile boma. Kwa hiyo, na unaona alikuwa ameoa Pauline na amemtelekeza. Labda anataka achukue mtoto wake, wewe msikilize. Nikamsikiliza namwambia, niambie.
Akaniambia hata bado una hasira? Nikamwambia sina hasira, mimi niko shwari, niko bomba. Ananiambia mbona unaongea hivyo? Unafaa uongee kwa furaha ukicheka. Nikamwambia wewe niambie, acha kuniambia maneno mingi, mimi sitaki maneno mingi. Akaniuliza mtoto yuko wapi? Kaita mtoto. Yule Leon, njoo ongea na baba yako. Mtoto alikuwa hajui kuongea, anaongea tu tata hivyo. Mtoto sasa amefikisha mwaka na juu vile nilienda kule nikaa miezi 3 akaanza kunitafuta naye Pauline si alikuja. Sasa mtoto wangu na wa Pauline wanalingana rika sana, nashindwa. Alitupandika mimba miezi ikifuatana ama nini iliendelea. Watoto wana karibu kutoshana. Naambia naomba nije huko. Nasikia huko kwa binamu yako, hukuenda kwa mama yako. Nikamuuliza kwa mama yangu wapi niende wakati ambao uliniharibia wewe. Ananiambia naomba nije huko, uje kufanya nini? Sasa huyu Pendo ananiambia kubali, ananifanyia kubali. Kubali kile atakwambia, maana utakaa wapi dada, ona vile una shida. Kubali tu vile utafanya, lakini mama yangu atakusaidia. Nikamwambia haya uje basi na uje kwa mama, uje kwa mama mdogo, usiende kwa mama. Akaniambia naomba nije usiku maana sitaki mama yako anione. Maana nilikuwa nishaongea na mama mdogo wako, akanielezea vile uko hapo na vile kunaenda. Kumbe mama mdogo na yeye alishamwambia vile ulifanyia mtoto, ujue hivyo hivyo ndio na wewe utafanyiwa. Umemharibia pahali alikuwa anakulia, umemharibia boma yenye alikuwa analelekea, umemzalisha, umemterekeza. Ujue mpaka uombe msamaha, maana misimu lazima. Sasa mama mdogo naye akamweka ile baridi, ile uoga, misimu itakuuliza. Maana wewe ujue mtoto alitoka wapi, sisi wenyewe tujue ulimchukua ukamterekeza, ukampatika mimba, nasikia ulimterekeza mpaka ulimrusha nje na mtoto akiwa mdogo. Sijui mama mdogo ndiye alikuwa anampa kiwe, anamtia kiwewe. Akasema, mimi nakutaka nikuje lakini nataka niongee na wewe na mama mdogo, mimi sitaki mama yako huyo kichaa. Nikamwambia vile unataka, vile utakavyo, mimi sina shida. Akaja usiku wa manane. Sasa Tanzania unajua huwezi wakavuka mpaka usiku, ilibidi aache gari saidi ya hii Kenya ili akuje kule na gari za kule. Akaja, akakuja tu, sijui ni toyo, alitoa wapi toyo, tukamsikia usiku. Ndio huyu. Mama mdogo hataki dada yake ajue. Wakakaa nje hapo usiku. Wakaongea, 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 wakaongea. Akaniambia, akapiga magoti, akaniambia, naomba unisamee. Hata sijui kazi iliharibika, sijui nini ilifanyika, sina nini tena, biashara zangu zilishuka, naomba tu unisamee. Nikamwambia sasa mimi sikusamee, mimi sijakukosea, hakuna hujanikosea, hakuna kitu ulinifanyia. Ila tu muombe mtoto msamaha. Juu unaona mtoto ni wa kiume. Alafu mtoto sina pa kumpeleka maana sina shamba. Haya, akaniambia naomba tu akalia, akanilalia huku miguuni. Nikamwambia hiyo haina shida. Nikamwambia mama mdogo, mimi nimeshamsamea lakini aombe mtoto msamaha. Mtoto alikuwa akimwangalia hivi analia mpaka anafanya hivyo. Anamwangalia analia mpaka anafanya hivyo. Akachukua mtoto, mtoto alikuwa anamkataa maana hamjui. Akampembeleza, akampatia hivi pipi hizi mnaita sweet hizi. Akampa pipi hilo, akampembeleza mtoto akatulia. Mtoto vile alitulia, sasa unajua inabidi tutoke usiku ili huyu mama mkubwa mama yangu sasa asituone. Ikasemekana sasa inabidi tutoke usiku ili tukifika mpakani kukua kumeku, wameongea na mama ananiambia maana huna pahali pa kuishi mtoto wangu na mimi sina uwezo, unaona vile nina shida. Hata Pendo ndio huyu hapa hakuwahi soma. Nenda na huyu baba lakini nitakufuatilia. Hakuna kitu atakufanyia kibaya. Nikamwambia huyu namjua. Huyu nimeshamsoma ramani yake. Huyu baba ni kiburi, ni baili. Maana ameona akikaribia mama, mama atampeleka vibaya juu ya Pauline. Ndio maana anataka mimi anirudie mimi. Mimi akasema hapana. Hiyo ni bahati mbaya. Pauline ndiye alikuwa anakuja analala kwangu kwa kitanda na mnajua mwanaume ni ule ule. Pauline alikuwa mara ananiandikia message nichukue mimi, wachana na ule, ule ni mtoto wa mikosi. Ati muache nichukue mimi. Yeye akaingia box. Nikamwambia we si mtoto, we ni mwanaume mzima. Ninakuona hivi hata umeshazalisha wanawake wengi sana Kenya. Akaniambia sina, hakuna mwanamke utawahi ona kwa hiyo nyumba yangu.
Boma yangu, ati anasema huyu ni mtoto wangu. Mimi ukiona hivi uniite mbaya na uniache kabisa. Mama mdogo akamwambia, umeyasikia hayo? Akamwambia, mimi sina shida, lakini nimeshasoma ramani yako, wewe ni mwanaume wa kiburi. Mgani atakuacha ukiwa mjamzito, umejifungua leo, una nini wala nini, anatupa pesa hapo kwa meza, akwambia ametoka na anatoka anaenda. Vitu vyenye amenifanyia vilinikera sana moyoni. Sikutamani tena hata nipate mwanaume anione, ila ole wake. Kaamka tukaenda, kabeba mtoto tukakuja Kenya. Tulikuwa tunafika huku Kenya saa 3 ya asubuhi. Gari si aliacha side hii mpaka hii ingine ya Kenya, so alimwachia kuna pale mnaita ashikandoria alikuwa anamwangalia, akamlipa, akamwambia, tukakuja tukafika saa 3, akaniambia sasa nilihama kule, maana wale watu niliona aibu vile mliacha mmeniaibisha huko na vile ulinikata na kisu, unaona, nikaona acha nihame, ile wakiniona na wewe watasema umemrudisha huyu na ndiye alimkata. Kaambia hawa watu wana maneno, ni maneno ya kwako tu mwenyewe. Mimi siongei maneno ya Pauline juu unajua nikianza kumwambia na mbona ulienda kuchumbia Pauline ukampandika mimba, siongei mimi na nyamaza najifanya tu hata sina hiyo. Tukakuja tukakaa, akakaa akatulia, mama mdogo si unajua lazima akabaiwa vitu, mshopi, maleso nini, tukakaa. Nikamwambia mama mdogo unifuatie na ukuje ujue pahali nakaa, maana mimi naweza nikafia kule hata nikapotea nikakosa kujulikana na unaona sina nani wala nani. Tukakuja tukakaa, tulikaa miaka 3 ya 4 ya 5 nikapata mimba ingine sasa. Pata mimba ingine hapo aliniambia sasa umepata mimba ingine na mimi unaona hata sitaki watoto wengi. Mimi nikamwambia na si ungeliniambia mimi ningekoroka ili tumbo langu na madawa, wewe ungeliniambia. Sasa hii mtoto mwingine utazaa upeleke wapi? Hapo nikaanza kushikwa na mawazo. Nikasema lazima nimuite mama mdogo hapa, maana naona hii kesi tena itakuwa noma. Sasa ndabeba aje hawa watoto? Akaniambia ama niende nikanunue kule Mbara, Mbara ni kule Mbara kule mashambani, nikutafutie pale nikununulie huko Mbara nikupeleke ukaishi huko. Kamuuliza Mbara ya wapi? Ya Kenya ya Tanzania? Akaniambia ya Kenya, maana huwezi rudi side ya kwenu. Kamwambia na ukinunua nitaishi vipi pale? Sijui mtu, simjui nani. Juu mimi sasa nilikuwa nikiambiwa kila kitu nakubali, juu sasa sina mbele wala nyuma. Ananiambia nataka ninunue kule mashambani uende ukaishi huko. Ujifungulie huko na ukikaa huko nitakuwa nakusaidia ukiwa na hawa watoto, juu hapa Nairobi kukaa ni ngumu. Kumbe na yeye huyu mdogo wangu anamsumbua, anamwambia kuja uchukue mtoto wako. Mtoto wako hawezi kaa huko anasumbua na mama analeta kisirani. Akisikia narudi wanaanzana tena. Mimi nikanyamaza, nikamwambia ni sawa, wewe ukipata pahali nunua, lakini wacha nijifungulie hapa niende na watoto wakiwa wazima. Juu kule sasa nani atanisaidia nikijifungua? Wewe ukipata pahali nunua na ujenge, nitaenda kuishi. Mimi sina shida, bora nipate boma. Alienda akanunua boma na huko Meru huko sijui wapi huko akanunua, kununua akakuja akaniambia nimepata boma na ni boma mzee. Naomba uende ukaishi huko. Sasa hiyo nilikuwa nishajifungua kaka kike kako Mombasa hako. Akaniambia uende kule ukaishi, maana hapa Nairobi maisha ni magumu, lakini nitakusaidia na ulime, kuna shamba hapo. Mimi nikaenda kule nikakaa, nikaanza kulima, nikalima tena vizuri, nikapata chakula mingi. Watu huko wakasema, "Hey, Masai anajua kulima." Mimi tu nanyamaza juu sasa niliona tu maisha imefika mwisho. Alikuwa anakaa mwaka aje, anakaa mwaka ingine aje. Watoto wakakuwa wakubwa, huyu tena hamjui, kashindwa hii ni nini. Nikakaa vile nililima hizo chakula nikauza, nikasema si niende hii Nairobi nikaweke kazi niishi na watoto wangu juu baba hapana. Lakini nao majirani wakaanza kumpigia simu wakamuuliza, wewe mbona huyu ulimtoa wapi ukaja ukamweka hapa na ukaenda? Mimi juu nilikuwa napenda haya mabibi, so nikapatana na bibi mwingine huko alikuwa anaitwa Veres, nikamchukua tukakuwa marafiki, anakuja ananikalisha hapo, tunalala hapo. Akaniambia, Kai, wewe ulitoka wapi? Nikamwelezea. Na sasa huyu baba alikwambia huku anakuja kufanya nini? Akaniambia, aliniambia ananunua shamba huku tuishi huku juu kwao, shamba babake aliuza yote, hana baba, hana mama na hana shamba.
So akinunua hapa tutakuja kuishi na tukue na boma ya kuishi Kenya. Kwa sababu kwetu unajua tuwezi enda kununua maana huku ndio kwao. Akaniambia si ungekubali tu anunue kwenu haki. Si utatesekea huku ufe na huku watu vile ni wabaya wasaidiane. Mimi saa hiyo nimeisha. Maana sasa nina shida, niende nifanye vibarua watoto wakule, ile niende nilime kwangu, niende nilimie watu ndio tupate unga, tupate nini, tunapewa unga. Unajua kule bara ukilima upewi hela, unapewa either unga ama mahindi ama mboga. Huyo bibi akaniambia, ukipata hela kidogo unaweza kwenda kwa mume wako Nairobi. Nikamwambia yeye haki. Akanipatia 500, akanipatia shilingi 500, akaniambia kuna gari zinapita huku saa 9. Uamke usiku watu wasikuone, wajue ni mimi nimekusaidia, urudi kwa mama. Utafia huku hata watu wanasema utakufa, hii shamba itanyakuliwa tu ukifa juu baba haezi rudi huku. Mimi nikaamuka usiku, sina manguo, nimerarukiwa, watoto wamerarukiwa. Tukaamuka tukaenda. Kwenda kaenda ile nyumba tu. Nimpata hapo. Kumpata hapo nimpata ako na ule dada, ule sister yangu.
Ule dada yako.
Kumbe ashamchukua ameanza kuishi. Wameanza kuishi hapo, mtoto wake hata anatoshana na huu wangu mkubwa. Wakashtuka, unakwambia walishtuka. Maana tulienda ndio tufike usiku. Juu si tulijua ako kazi. Na mimi sikumwambia naenda. Juu simu ilikuwa ishaharibika. Tukampata dadangu ako hapo na yeye. Wakashtuka. Mimi nikaingia tu. Nikasema sitaleta fujo maana nina hawa watoto. Watoto wakiwa wanamshika hivi, anawaambia, kaeni huko. Enda mkaa huko. Juu ameshika mtoto wa huyu. Maana kwanza nimpata anapikia huyu dada yangu chapati. Anamrolia chapati wanapika. Nikamuuliza, umeshaolewa tena na mdogo wangu? Akaniambia wacha wazimu. Wewe kaa tu, kaa pale ukunywe chai, Paulina akupikie chai mkunywe, alafu tuongee. Mimi nikanyamaza tu nikakaa. Nikikaa kuna maji walikuwa wameweka kwa jiko sijui ile sasa tunapikiwa chai. Huyu Pauline sijui alichukua hiyo maji akanirushia hapa. Hapa hii mguu hii iko na kialama hapa, nikachomeka huku. Juu nilikuwa nimevaa ile dera sile. So hiyo mguu ilichomeka huku kabisa. Ikachomeka yote yote, nikachomeka kutoka huku mpaka huku. We, akamshika. We, nikatoka nje watoto juu niliona anarusha hivi na huyu mtoto mdogo alikuwa hapa, nikaona, so nikaipika hivi nikirusha hivi na yeye bwana yake akaishika hivi. Sasa akamnyang'anya akanirushia, alikuwa anirushie uso, nikafanya hivi nikainua mguu hivi hata nikachomeka huku, huku nikachomeka, huku nikachomeka. Nikanyamaza tu akaniambia, "Woi, usipige kelele watu watajaa, usijaribu, we nyamaza tu." Akaanza kujifanya anatetesha, Pauline, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo na umesema unawapikia chai na unaona wametoka mbali wamekuja? Si ungewapokea tu alafu tuongee tujue shida iko wapi. Mimi nikakaa hapo, niko na kidonda, wanjanipeleka hosi na wananiambia nisipige kelele, majirani watasikia watakuja. Aya, nikamwambia sasa mimi kidonda, sasa mimi yani nimesikia nimeisha, sina sifai tena. Nikakaa hapo, watoto wanalia hapo, wakakuja watoto wakanikalia hapo, unajua wanaogopa ule, maana hata wamjui kama ni mama mdogo wao, wanafikiria tu ni mtu tu amekuja hapa. Naambia mama tuende, mama tutoke huku tuende, wananifuruta tutoke nje. Baba yao akawapembeleza akambaia soda. Juu huyu Paulina amekuwa wazimu kabisa, anambia toke, enda watafute nyumba yao. Ule umewaita huku wa nini? Anamwambia sio mimi niliwaita, mimi sijui wametoka wapi. Sijui kule waliendanga, walinitoroka wakaenda, anamdanganya hivyo. Sasa mimi nimenyamaza tu nafanya hivi kichwa. Akiwa hapo nje akasimama hapo kwa mlango akanifanyia hivi, nikatoka. Juu Pauline sasa ashakuwa wazimu, sasa ashikiki. Mara achukue masahani anitupie, achukue nini anitupie. Hapo ndiye alinikata na hii nini hapa. Kanikata hii mguu hapa, hii mishishi nayo ikasimama yote, nikakuwa na vidonda huku, nikakuwa na vidonda huku. So vile huyu ameniita hivi, akaona huyu ameniita, akashikwa na hasira, akanirushia hiyo kinini kinaitwa aje, hii kisahani cha mara hii cha kauro, kanikata mguu. Juu alikuwa amefanya hivi. So mimi akirusha hivi nikainua mguu, nikazuia hii kidonda. Akanijua alitaka anipike hii kidonda, nikakatwa mguu. Huyo akanipeleka hosi, katibiwa kidonda lakini haikupona. Akaniambia, sasa unaona ile shida unaniletea.
Umekuja huku bila kuniambia kwa nini? Nikamuuliza, wewe uliniahidi aje? Si ni mtu akikuja kwako anakuja akiwa na amani. Na kwa nini huku ulikuja huku bila kuniambia? Si uliniahidi utaishi huko kwenye nilikupeleka na hutainisumbua. Nikamwambia, ukuji, hatuna chakula, mi nafanya nini? Nafanya kibarua, tuna chakula, ona vile watoto wamerarukiwa na vile wamekonda. Hata nilikuwa nashika hiyo nguo ya ndani hivi hainitoshei, nafunga na kitu kama hii kabrada nafunga hivi juu zinaanguka nafunga. We, manguo zimeraruka raruka. Nikakaa hapo, akanipeleka hosi, akaniambia, sasa ukipona urudi kule juu huyu Pauline atakuua, anasema anataka akuue. Hiyo ni siri na kuimbia. Na unajua akikuuia huko hakuna mtu atajua. Wewe utapelekwa kule sijui kwetu kunaitwa sijui ni miongoni ama anasema sijui ni nini na huko usiku na utapotea na watoto wako ndio watateseka. Wewe fuata vile nakuambia, maneno itakuwa sawa. Niko na kidonda tu nachechemea, hata siwezi tembea, siwezi ongea, sina nguvu. Juu naogopa watanipiga wote. Juu huyu ukianza kupigwa akusaidia, anasimamanga kando anakuangalia. Mimi nikakaa hapo, akaniambia sasa kuna kanyumba pale nimekukombolea kama bati. Uende ukae hapo, mkae tu na watoto wako. Nitakuwa nawaletea chakula mnakula. Ila usikuje pale kwa Pauline. Usijaribu kukuja kwa sister yako, namuita sister yangu na ni mdogo wangu. Ukija pale unajua huyu atakuua na unajua mama yake pia hakupendi. Na mimi sitaki kisirani ya mama yake. Nataka tu nimlelee huyu mtoto, akishaamuka nimwache na tuende tukaishi huko nyumbani. Mimi siongei, mimi nanyamaza tu. Kuna kanyumba alikuwa ametukombolea na hapo nilipata nikitoka hospitali amekomboa, nikaenda hapo na watoto tukakaa hapo. Anaambia mtoto wake, watoto sasa washaanza kumjua, anamulilia. Mkae hapo nakuja. Sasa unajua tunakombolewa, huyu asijue ni kama afuke, kama hapa afuke barabara ile side ingine, huyu Pauline asijue juu ashakuwa wazimu. Juu aliambiwa mimi niliendanga kabisa sitawahi rudi. Haya, mimi tukaenda tukaishi kwa wako kwa nyumba. Anakuja usiku anatuletea chakula, hakuna sufuria, ni chakula za hoteli, analeta na makaratasi tunakula hapo. Anaamuka, anaenda tu kwa bibi yake. Kakaa nikamwambia, na sasa supembeleza basi bibi yako, sikumuita sasa sister yangu, peleka bibi yako muishi na watoto wangu, mimi nitarudi kule nikaanze kuangalia boma, maana kule nilikuwa nimenunua mbuzi, ng'ombe, punda, hizo vitu. Nikaangalia, akaniambia hapana, lazima urudi na hao watoto. Huyu dada yako namjua ataua watoto. Sister yako ataua hao watoto. Na utakaa bila mtoto na unaona una familia ingine. Nikamwambia na mimi siwezi rudi na watoto kule, maana kule hata hutumi hela, tunakaa kwa shida, kukula ni shida na niko na watoto wadogo. Nikienda kibarua, nifunge mmoja kwa mgongo, mwingine mbebe mabegani, na hiyo maisha ni ngumu, siwezi. Akaniambia umeanza kuleta kichwa, umeanza kuleta kichwa saa hii umepata nguvu. Nikamwambia wewe fanya vile unataka, lakini mimi sirudi na watoto, ila boma nitarudi. Juu wewe si ulinunua boma niishi, mimi sikatai boma lakini sirudi na mtoto juu wewe hutumi hela, ukaa hapo unanyamaza, tukikupigia simu sijui anatublock hata hachukui, sijui inaingia inasema busy line, busy line, busy. Akaniambia wewe leta kichwa, wewe leta kichwa tu, utaona tena vile utafanyiwa na mimi sitakusaidia. Mimi nikakaa tu hapo kwa hiyo nyumba. Na mwenye nyumba akaja akaniuliza, wewe ni mke wa John? Nikamwambia eh. Kwani umetoka wapi aki? Nikamwambia nilikuwa naishi nyumbani na nilikuwa nimekaa huko muda mrefu, sikuwa nimejua Nairobi kukuja. Ni yeye amekukujia? Nikamdanganya eh, ni yeye amenikujia. Na kwa nini ulikubali kwenda kuishi nyumbani na John? John namuonanga akiwa na mke mwingine. Nikamwambia wa kabila yetu lazima mkiolewa hata 10 mkae tu, haina shida. Kaniambia na sasa utafanya aje? Kuna vile umekonda, watoto ndio hao. Sasa we utafanya aje? Nikamwambia unaweza pata kazi, huyo mwenye nyumba, unaweza pata kazi unisaidie, nisaidie hawa watoto wangu, mimi sina shida tena. Kaniambia na sasa ukiambiwa urudi nyumbani, nikamwambia sitarudi. Hata akiniambia nirudi nikiwa na kazi sitarudi. Na si anasema ni mimi nimekuweka kichwa. Nikamuuliza lakini watoto sasa nitapeleka wapi? Akaniambia huku kuna kitu inaitwa daycare. Ati unapeleka watoto huko na unafanya kazi, unajidumu maisha yako. Nikamwambia sasa nionyeshe hiyo kazi na unisaidie. Wanalipa hela ngapi? Akaniambia mtoto mmoja ni 100 100. Nikamuuliza jamani, mimi ndapata hiyo 100?
Akaniambia ukifanya si utakuja kulipa jioni yenye unapata, utaongea na huyo mama juu ona vile umekonda, umeisha hivyo kwa nini? Kwani hamna chakula kule? Nikamwambia ni shida tu, hamna maisha. Huyo Mkikuyu akanichukua, akanipelekea sister yake kwa nyumba. Hata huyo ni landlord fulani hapo. Nikaanza kumfanyia kazi. Saa hii alihama huko Ngong, sasa alikuja pahali panaitwa Kawangware. Tukakaa, nikaenda kuanza kufanyia huyo kazi, naamka naenda, naamka naenda. Anakaa wiki 2 hata hakuji kutuangalia. Akikuja, kama anakuja, anaweka chakula hapo kwa kanini, kwa kapali kama hapa sasa, sisi tunalalia mabox, anaweka hapo chini. Anaambia mtoto, baba, kule hiyo mama anakuja, mama ameenda wapi? Hata ulizi. Watoto nimeenda wapi? Watoto tu wanakaa wanakula na waletea na makaratasi juu wanaogopa ule asimuone. Sasa hiyo anafanya kwa missionaries hapo, alikuwa ameshapata kazi nyingine, ameacha hii ya usafiri. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Sijui walifanyana nini na huyu Pauline, wakapigana, nikamwona amefura hapa, amefungwa sijui nini, akaniambia nyinyi wote ni wazimu, nyinyi ni watu wa vita. Hata sijui nilikuja huko kuwatafuta nini, afadhali ningeoa huko kwetu. Mimi sikumjibu hata sikumuongelesha. Nikaona amefura, akaniambia dada yako amenichapa na ameenda. Na wewe sasa ndio huyo. Ulinikata na, akaanza kuniambia ulinikata na kisu. Mimi sikumjibu, kaongea kaongea, kanyamaza, akaniambia unajua chenye wewe kinafanyanga uteseke, juu hata uongei, ukiambiwa kitu unanyamaza, unanyamaza, unaanza kulia, usemi kitu. Mtu akikwambia hivi wewe unamwangalia tu ukilia, unafikiria machozi ni majibu. Wewe ndio maana unateseka na hakuna mtu atakaye kusaidia hii Kenya. Utajua hii ni Kenya ya watu roho ngumu. Mimi nikanyamaza, sikumjibu. Kakaa, nikaenda mimi kesho nikapeleka watoto huko daycare, kaenda nini? Kaenda kibarua pahali landlord mwenye nyumba alinipeleka. Juu alikuwa ananiita warrior. Sasa wewe ulikubali Wakenya wakuoe? Huyo mama alifikiri mimi ni warrior. Wakuoe kwa nini na vile huko kuna shida, ananiita Mborana. Mimi nikamwambia sasa mapenzi haina msingi, sikuwa najua maisha itanibadilika. Mimi si nilikuwa natafuta ndoa na boma. Mimi sikuwa na mambo mingi. Mimi nifikiria mtu ni mzuri, mtu ni mzuri. Haya, anakuja akaanza kukuja, ni kama sasa dadangu alienda akaenda akarudi nyumbani, akaachana naye juu niliona amemkonga hapa, amefunga kitu hivi. Hakuniambia ila nilijijazia. Juu mimi sikuwa nataka kumuuliza ati hata nikumpata amefanya nini, sikuwa namuuliza umefanya nini. Juu nilikuwa nasikia amenikera, amenikera. Tukakaa, akaanza kuja, anabeba, ni siku moja nikapata watoto wametoka daycare, nimewaleta hapo na amewachukua. Nikiwa natokea pale kwa geti naona anabeba watoto hivi, anashika huyu mwingine mkono anaenda. Namuuliza, Ngai, unanipelekea watoto wakauawe huko tena? Akaniambia, huyu ashabeba vitu ameenda. Mimi hebu nichukue watoto wangu nikaishi vizuri. Nikamuuliza, unawapeleka tu hiyo nyumba na hujui pahali ameenda, na akiwekea watoto wangu sumu vile alituchoma na maji moto. Akaniambia, nishaandikisha kila kitu. Vile amenikata hapa, nimeenda nimeandikisha kwa chifu, simtaki na ameenda. Nikamwambia chifu mimi niko na bibi yangu. Sasa tukikaa kaa hapo nikaona maaskari wamekuja. Anatafuta huyo sister yangu. Alikuwa kumbe ashapika ripoti ati alikuwa anataka kumuua sijui nini sijui nini. Askari wakauliza ameenda wapi? Akamwambia mimi sijui, nimepata hayuko. Asikawahi kuja hapa, lakini chifu naye akamwambia, na kwani uko na bibi mwingine? Akamwambia huyu ndio bibi yangu, huyu ni wale mabibi tu wa kupitia. Wa chifu akamuuliza, na wewe ni mnoma mwanaume. Yaani unaoa, unaweka ule kando, unaoa huyu. Maskari nao wakasema, wa hii ni kesi, hii kesi sasa ndio mbaya kabisa, kama uko na bibi, labda huyu ndiye amefanya ukatwe. Akasema huyu ni bibi yangu, ule tu ni wale mtu ukimleta kwako anakatalia, asemi kama ni dada yangu. Na mimi sasa siwezi ongea, mimi niko tu hapo nimenyamaza. Akamwambia, aki na vile umeoa mama mpole wewe. Huyu akienda sijui kama utaipata bibi, utapata hao wa kukuua. Mimi nanyamaza tu, ni wao wanamsambulia pale, mimi nanyamaza tu. Nimeshika mtoto wangu na yeye ameshika huyo kijana. Akaniambia, unaona huyu hatarudi tukaa hapa. Nikamwambia hii nyumba siwezi kaa, badilisha nyumba. Hujui watu na hujui ameenda aje. Kama umepata ameenda na umemtafutia mpaka mapolisi. Na unajua huyo mtu anaenda nchi nyingine. Unafikiria ameenda ama ako hapa? Anatafuta njia vile atafanya. Badilisha hii nyumba, ili tuishi kale ka nyumba kambaya na tukae na amani juu kale ka nyumba juu. Kanisa na hizi vitu zote zitatoshea hapo. Nikamwambia ni wewe utajua vile utafanya, lakini mimi siwezi ishi hii nyumba. Akaniambia kwa sasa sina hela.
Na sina hela ya kukodi nyumba. Tutakaa hapa ndio muda tufanye aje? Tuhame. Tukakaa hapo mwezi moja na nusu. Ndio akaenda akakomboa nyumba pahali pengine. Sasa tukaanza tukaishi hapo na watoto, tukikaa hapo, ule mwenye nyumba na yeye sina bado nafanyia dada yake kazi. Napeleka watoto kwa, akasema watoto ni wakubwa jamani, si muwapeleke shule. Kuna shule ilikuwa mtoto wa huyu mama alikuwa anasomesha, akamwambia sikuwa naitwa nini. Akamwambia peleka hawa watoto kule, kule shule ni nzuri. Akawapeleka huko. Tumekaa tu, tumekaa tu, lakini sijai acha ule mama alinitafutia kazi mwenye aliniambia ati nisirudi kule mashambani nifanye kazi ili maisha yangu iende vizuri. Nikakaa na huyo mama nikifanya kazi, akaniambia wachana na kazi, wachana na mambo ya hawa mama, kuja nitakufungulia kazi. Kazi yenye utakaa mwenyewe utashinda ukivutana na wamama. Nikamuuliza kazi gani? Kazi ya hoteli. Nikamuuliza hiyo vifaa vya hoteli na hoteli yenyewe utaiweka wapi? Akaniambia hapa hapa nje, hata ukisimama kwa barabara, wewe ni mtu wa bidii, ukichoma mandazi najua utauza. Nikamwambia basi nunua maunga, ufanye nini? Uniwekee hapo, uniambie na mafuta na kila kitu. Mimi kama ni barabara sitaulizwa nitapika. Akaninunulia unga 4, akaninunulia mafuta lita 2, akaniambia huku kuna pikongwa na kuni, utakuwa unaenda huko chini, ni chini kutu kwingine huko kwa pori naokota kuni. Naenda naokota kuni mingi, nakuja nabeba na kichwa, nakuja naweka hapa, napika mandazi yanaenda. Napika mandazi, vile naona mandazi yanaenda, akaacha kulipa ile nyumba tena. Akaniambia sasa unaweza jilipia nyumba. Juu mimi najua sitakangi kusaidia wanawake, juu ukizoesha mwanamke kumsaidia anamea pembe. Nikamuuliza hii nayo imetoka wapi? Mbona wewe ni msumbufu hivyo na wewe ni mbairi sana? Basi si afadhali tu niishi mwenyewe. Akaniambia, oh, umeshapata pesa sasa umeanza kumea pembe. Ujue wewe utalipa nyumba na mimi nitasomesha watoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikaishi nikilipa nyumba. Nyumba ilikuwa inalipwa 5,000. Nalipa nyumba juu ni rumu mbili, 2,500, 2,500 juu ya watoto. Nalipa nyumba, yeye analipa shule. Nalipa nyumba, yeye analipa shule. Tukakaa hivyo, tukakaa hivyo, tukakaa hivyo. Sasa ile kazi aliniwekea ikakuwa kubwa. Nikapata kanyumba nikakodi. Nikikodi yako kanyumba, nikachukua msichana na kijana. Maana kazi ilikuwa kubwa, kuna pale pengine palikuwa kwa mjengoni na ambayo nipeleke chakula. Sasa ikabidi nichukue msichana na kijana wa kutupikia tukipeleka. Pale tukiwa tunafanya ile kazi, alipenda tena ule msichana wa kazi. We, mimi sijui. Mimi nafikiria mtu ashakuwa mzuri. Ashachumbia huyu msichana wa kazi, washapendana. Msichana ananiambia saa ingine hata kuja nini? Hata kuja kazi pale ni kutoka hapa tuseme na Ngara pale nilikuwa tunafanyia kazi. Mimi kesho sitakuja kazi, nitapitia kwa anti yangu. Kumbe si kwa anti yangu, anapita kwa ile nyumba yangu, anakaa na huyu mwanaume hapo kwa nyumba, wanafanya vitu zao.
Kwako kwa nyumba.
Nyumba yangu tu. Anapitia kwa nyumba, wanafanya vitu zao hapo, anakuja kazi na anaona amechoka, namuuliza, kwani kuna shida gani? Juu mimi sipendangi maneno mingi, kuna shida gani wewe? Sasa ona tumechelewa, tujapeleka vitu kwa mjengo, tujafanya chochote, niko peke yangu. Unajua huyu akija akipika hizi chakula, sisi tunafaa tupeleke, ndio tumwache hapa tunachelewa. Kuna mjengo ya Mchina alikuwa amenipa kazi nipeleke chakula huko Adams Arcade huko. Kumbe yeye ashachukua msichana, msichana sasa hataki kazi, ameshamea pembe. Wanakuja anaghalishana huko kwa nyumba, msichana anakuja amechoka, hataki kazi, ashakuwa sijui aje, ambiriki. Ai, nikamuuliza Jane, una shida gani wewe? Akaniambia, mimi sina shida lakini kazi yako inachokesha, ni ngumu. Nikamwambia si ungeliniambia hata ningetafuta mama mwingine. Mimi sina shida, hata nikipika rambirambi hapa utaona mtu anakuja kazi. Anambia fanya utakavyo, mimi kazi yako inanichokesha. Nikamwambia sawa. Kesho usikuje. Kuna mama mwingine hapo alikuwa jirani yangu, nikawa nimemuongelesha. Nikamuuliza, unaweza nisaidia kazi ya kupeleka chakula kwa mjengo? Akaniambia eh, anaitwa Fei. Na ujue utakuja mapema tuoshe vyombo ndio tupike tukuwe tunapeleka. Sasa msichana ameenda wapi? Akaniambia yeye ananiambia kazi ni ngumu. Akaniambia huyo msichana ati nilimuona huko stage 2 akiwa na bwana wako wakikuja hivi. Huyo Faith sasa ndo ananiambia ati ulimuona wapi? Wakienda wapi? Na hata hajui huyu, hamjui mume wangu alimjulia wapi? Ati hamjui. Niliwaona huko. Ah, mimi sasa nikashtuka nikasema wa Jana nilisikia marashi, lakini akili imeshikana sasa, sijui nasikia hii mbona kitanda inanuka, hii marashi inatoka wapi? Nikafikiria ile marashi ya ule msichana ndio inanuka kwa nyumba yangu. Nikashikwa na hasira. Sikumuuliza. Nikanyamaza juu mimi siulizangi vitu, nikanyamaza, nikafikiria ashachukua huyu eh. Sasa anampeleka kwa nyumba yangu ndio anaenda kufanyia mapenzi, sawa, mimi sitamuuliza juu sinapata hela zangu. Na hii nyumba ni mimi nalipa, hata si yeye. Nanyamaza. Huyo msichana siku nyingine akakuja akajikalisha hapo kwa kibanda hapo. Mimi sikumuongelesha tu, nikamwangalia, sikumuongelesha, nikatoka nikaenda sikumuongelesha, kaanza kuongea na huyu kijana. Kamuuliza, Masai amesema nini? Kamwambia, huyu haongeangi. Kijana sasa ndiye alikuwa anaambia vile alikuwa anamuuliza, huyu haongeangi, ananyamazanga. Ushamuona akiongea, ananyamaza. Hakuongea kunihusu kitu. Akamwambia, kwani mlikosana? Na alisema ati wewe umesema kazi ni ngumu, yeye akatafuta mama mwingine. Ah, mimi sitaki hiyo kazi, kwanza nataka kuolewa. Kaambia kijana. Mimi nikanyamaza. Kijana kuja ananiambia, mtu wako ashapata bwana, amesema yeye anaolewa. Nikamwambia hata simtaki, nishapata mwingine, waachana naye. Juu sitaki maneno mingi. Haya, nikakaa siku moja nikakuja, nikaamka nikakuja kazi, nikapanda nikamko Ngara. Nikienda kule nikaambia kijana, nikamwambia mbona nipikie maandazi, kuna kitu nimesahau kwa nyumba, pesa zingine za change nimesahau kwa nyumba. Kitu kaniambia nirudi kwa ile nyumba. Nikarudi. Kurudi niwapata tu hapo, hakuenda kazi, ananidanganya eti ameenda, hakuenda kazi juu ilikuwa akuje kule juu. Ambaki akichukua hiyo hesabu, mimi nikipeleka nini. Hakukuja na mimi nikarudi haraka kabla hajakuja. Nikawapata na huyo msichana. Mimi kumpata na huyo msichana, ile hasira yangu nikachukua kisu. Unajua sasa wameshtuka kwa kitanda.
Uliwapata kwa kitanda?
Wamelala kabisa. Wakifanya hiyo mambo yao. Nikachukua ile kisu hivi. Juu ananijuanga. Akapiga magoti. Akaniambia sijui nini. Nilishika tu, mama alikuwa na hii wigi. Nikaifyeka. Yaani nilikuwa tu nimkate hiyo shingo. Lakini akifanya hivi hiyo kisu ni ile sharp. Kuna kisu nilikuanga nayo, hiyo kisu nilitokanga na nilijipata tu nayo nikiwa mkubwa. Inasemekananga ati nilishikishwa na huyo Masai alipea huyo mama. So nilikuwa nashindanga tu nayo, lakini nikaona wacha niwachenge kwa nyumba, ninaiweka kwa kabati hapo. So unaelewa hizi kabati za ghetto zinakuanga na two stairs, so naisindika pahali kama hapo. Nikaitoa hivi, nikaitoa kwa hiyo mfuko yake hivi, yani nikasema huyu mtu amenisumbua, amenisumbua. Nikamwambia wewe mwanaume umenisumbua sana na umenizoea, usinizoee. Usinizoee wewe. Sasa yeye anapika magoti, aki nisamee, sitarudia, imefika mwisho, imefika mwisho. Mimi nimetoa hiyo kisu nifyeke huyo mwanamke, nikamwambia acha ya kukute. Hivi akainama hivi, alikuwa na wigi, nikaifyeka. Ikabaki na hiyo nywele kwa nini? Kwa mkono, akapika nduru. Akapiga nduru, watu wakakuja. Watu wakasimama kwa mlango. Juu hakuna mtu alikuwa anajua wako hapo ndani. Akaniambia na wana nguo sasa. Na mimi juu tukikabila yetu hufai kuweka mume wako aibu. Mimi nikafunga mlango. Nikavuruta huyu mwanamke hivi bila nguo, nikamtupa nje. Wamama nao kumtandika huko nje. Mwanaume akaachwa hapo. Nikachukua nyaunyo, kuna nyaunyo nilikuwa nimenunuanga, nimeipaka, nilikuwa naipaka pilipili natandika na watoto wangu nikishikwa na hasira. Nikapaka pilipili nikamtandika. Wamama nao kumchapa huku nje. Akapigwa. Akapigwa. Huyu si anavaa nguo haraka haraka kuja muokolee, mimi nikamfungia na nje. Mwanamke akatandikwa. Mwanamke akatandikwa. Akapigwa. Sijui jamaa mwingine hapo jirani akakimbia, tulikuwa karibu na kwa chifu, akaita askari wakakuja, ni muokolee, sijui wanauawa, sijui kuna mama hapa amepatikana nyumba wenyewe anauawa, amepigwa, amepigwa na wamama. Na mimi nimemtandika na nje, hana nguo hata moja, nguo zimeachwa huku juu nimemrusha nje na nikafungia huyo ndani. Haya, huyo askari wakakuja wakamshika, wakamfuruta, hawezi kutembea, wakampeleka huko, wakafungua mlango naye akatoka. Hey, we, kesi ikakuwa mbaya mbaya mbaya. Sasa ile kazi yangu inaisha juu sasa si nimeanza kuingiliwa, nimeanza kutafutwa. Ati wanasema ona Ni yeye mimi sasa nasema ni watu. Watu unajua wamempika sana akatoka damu. Anasema amenipiga, anataka kuniua, bwanake aliniambia sijui si bibi yake, huyu ni mfanyikazi wake. Yeye anasema vile huyu mwanaume anamwambianga. Akaulizwa, huyu na huyu ni nani ni bibi yako? Akasema wote ni bibi zangu. Huyu mwanamke anamwambia, ulisema huyu ni mfanyikazi wako, ati ulimtoa huko kwenye ulikuwa unapelekanga biashara Tanzania. Akamwambia haina shida, mimi ni mfanyikazi, lakini unafanya nini kwa kitanda yangu? Hii nyumba ni mimi nalipanga. Yeye hajawahi lipa hii nyumba hata siku moja. Si angekupeleka kwingineko? Akasema mimi hakuniambia, aniambia yeye ni nyumba yangu. Watu wanamuuza kwa plot. Mama mwingine hapo jirani alikuwa anamuona, lakini yeye haongei juu ni Mkikuyu, akasema anaongea kwa Kikuyu, sio kwa akisema nini, mimi sijui alikuwa anasema nini hapo kwa Kikuyu. Ati chief sasa anasema, ati huyo mama anasema anaonanga huyu kila siku akikuja asubuhi hapo. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe ukikuja kazi nikuuliza umechelewa, unaniambia ati jamu unapitanga kwa nyumba yangu, mnafanya vile mnafanya na unakuja kunishikashikia kazi na hiyo chafu. Kwanza ndio hata tuusangi, ndio hata mchina anataka kutufukuza huko juu ya hiyo dhambi zako. Sasa nikamwambia hivyo. Akabebwa, sio alipelekwa hospitali, sio alipelekwa wapi. Kesi ikaisha, anasema ni mimi nimemchapa, na wamama wanasema ni wao wamchapa. Huyu hakumguza, huyu alimtupa tu nje na sisi tukamshambulia. Haya, si unajua hapo sikushikwa na kesi. Lakini na mwanaume akaniambia, wewe nikwambie ndakufanyia kitu kufa ukikumbukanga. Akarudia ile neno. Akamwambia haina shida, mimi niko tayari kufa. Watoto wangu hata wakiwa machokora, Mungu atawasaidia. Sijui alimpeleka wapi. Tukaacha hiyo kesi. Hakukuja mwezi mmoja kwa nyumba. Si kumbe alichukua huyu, akaenda akamkombolea nyumba, akamweka hapo. Na yeye ana mimba bado. Na ujauzito upo. Akakaa na yeye, si ni wa huko kwao, akapanga vile watampeleka nyumbani, sijui walipanga nini, akakaa. Sijui msichana akaanza kumkataa, akamwambia, wewe ulinidanganya ati huyu ni mfanyikazi wako, ati bibi yako sijui hayuko aliendanga, sijui alikufanga, ukaniambia vitu nyingi, na huyu sasa kumbe ni bibi yako. Na mimi nikamuuliza, wewe, si unamuonanga akija pale, watoto hawa waoni wanafanana na yeye, na hawa watoto wanaweza kuwa anawapeleka shule kama si wake. Aliniambia ati wewe alikuokotanga huko tu akusaidie. Nikamuuliza, sasa chifu hapo tunaulizwa maswali sasa. Si amepelekwa hospitali amepona, ndio tumerudishwa tuongeleshwe. Ati aliniambia wewe anakukokota sijui wapi na huko Tanzania akusaidie. Juu wewe una nini wala nini, alisema akusaidie, ana bibi yeye. Akaniambia bibi ndio alikuwa anatafuta. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia chifu ni sawa, mimi sitaki maneno mingi. Kama mimi tu ni mfanyikazi sina shida, mbona nifanye kazi anilipe. Chifu akamwambia unaona vile uko na bibi mzuri hataki maneno mingi. Na umefanyia kitendo kama hiki. Na kama hata unataka mwanamke, si upeleke huko kwa malonji nini na ni mingi. Akaona chifu sasa amemgeuka. Akaanza kumwambia kuna baya eti zile madawa za kwenu ndio zinakujanga hapa, kila kitu ni mimi mbaya. Kila kitu tatizo ni mimi. Nikamwambia maana wewe unapenda maneno mingi, mimi sipendangi maneno mingi, hata wewe unajua vile ulinifanyia, ukaniharibia ubikira wangu, ukaniharibia maisha, ukanitekeleza, ukaniharibia pahali nilikuwa naishi. Akaniambia lakini si ni vizuri nilifanya ukajua wewe ni nani. Ungekaa kwa huyo mama ungewahi jua ati wewe si wake. Nikamwambia hiyo kwa tatizo, maana nilikuwa nakaa kwa amani. Hata kama ningeishi hapo, huyo mama angejua maisha, hata nikifa huyo mama angenisika, ningekaa kwa amani. Sasa hii nikifa hapa nitachukuliwa na nini? Nitapelekwa wapi? Ni kanjo. Kanjo ndio itanichukua ama ni nini itanisaidia? We mwenyewe ndio wewe kiruka njia. Wewe ndio kiruka njia kimbaya. Hata unakuja ukipata mwanamke unamwambia mimi sijui niko hivi, ukipata huyu unamwambia mimi niko hivi. Hakuna mtu atawahi niheshimu juu yako. We pambana na hali yako, mimi nipambane na hali yangu. We kaa tu uoe ama ufanye nini, mimi sitaki na sipo na sipo na sipo. Akaenda na huyo msichana, sijui kule walienda mpaka wa leo sijui walienda wapi. Mimi nakaa na waliendanga mpaka sijui alienda wapi, sijawahi muona.
Walienda na wakaenda kabisa.
Mimi nikabaki na watoto wangu wanasoma. Lakini nikiwa unajua mimi naweza kupika chai kama hii niende nisungushe, na mtoto wangu akikuja huku ananisaidia. So mtoto wangu anapatana na mtu anamuuliza, "Mum, unasoma?" Anamwambia eh. Yaani ni kimungu mungu. Na unaweza penda aje tu unisaidie kwa masomo. Hapa ndio akapatana na mama mwingine pale.
Nikiuza chai huku kwa Shell, akamchukua akaenda naye Mombasa, anakaa na yeye anasoma, aka kadogo na kanako hapa kwa nyumba. Kuna kashule ingine hapo niliingizwa na mama mwingine nilikuwa naishi kwake kule chini kwa zile slums zingine pale.
Pale hivyo karibu na Gikomba.
Kuna kaslamu kengine pale ukikaona kabaya kabisa kako pale. So nilikuwa naishi kwa huyo mama.
Karibu na kaburi.
Karibu na unaona Gikomba hii side kuna kaslamu kengine kako pale.
Majengo.
Ehe. So kuna mama aliyechukua huyo mwingine akanipelekea shule kuna shule ingine hapo inaitwa Dr. Angry kanasomea hapo. So akanipelekea, akanichukulia basi kila kitu, akaniambia eti ukuwe unatafuta tu ile pesa kidogo kidogo, ukimrushia mimi nitakusaidia pale pengine. So nikifanya kibarua narusha hapo shule, ikiwa nalemewa namwambia, lakini huyo mama sijui saa hii alienda wapi. Kuna kutoka Januari sikuwahi muona. So hata mtoto wangu hakupewa hizi za kungoja mtihani, maana tukuwa na pesa ya kulipa, tuliacha shule. Hakupewa, sijui atapewa hizo zingine, yani miezi mingi hakupewa, lakini amefanya grade 6 saa hii. Sasa tujaanza kuendea hizo vitu, sijui zinaendewa, sijui inaitwa nini, hata sijui. So hizo karatasi kutoka Januari tukuwahi chukua juu tukuwa na pesa. Huyo mama si alienda ng'ambo, kuna alikuwa ananiambia kipindi ataenda ni Dubai ama ni wapi, so simuoni na yeye sio alienda wapi na hakuniambia, na sina simu ya kuongea naye. Kwa hiyo sikumuuliza, lakini nikienda nikiongelesha mwalimu nikamwambia hivi hivi, anasikiliza. Na hata mtoto wako ni mzuri, wacha asome tu, ukipata kazi utakiria deni. So mwalimu tu anamwacha anasoma, lakini wajui historia. Sikuwahi ambia mtu ati niko hivi niko nini. Na nyamaza tu, nikipata tu pesa kidogo natumia mwalimu, nikifanya kibarua natumia mwalimu. So huyo mimi sio aliendanga wapi, mi nilikaa tu na mashida, nikakaa nimejikalia tu kwa shida, sijui aliendanga wapi, sijui anafanya nini, lakini alienda sasa na huyu sasa huyu mfanyikazi.
Na sasa na kazi iliendelea aje ile ya kupika mandazi?
Hiyo sasa vile kazi ya kupika mandazi vile tulifurukana huko. Sasa unajua vile tulipigania hapo kwa kazi, wateja walikuja wakaisha, huyo mwenye kibanda akatufukuza, maana unajua tulikuwa tunapigana tukitaka kuingizana kwa hiyo mafuta. So akasema tutamchomea maploti sijui nini, tukafukuzwa huko, sikuwa na hela. Hata kuna siku hata nilikuwa naishi tu kwa street hivi tu, nikakaa vile nitoka huko sikuwa na hela, tukakuja tukaanza kukaa kama kwa vibanda vibanda, unaona vibanda kama hizi, tunaomba mtu nalala hapo na hako kasichana kangu. Kwa hivyo kuna warrior mmoja akapita akanipatia 10,000. Aliponipa hizo 10,000 nilikuja nikakomboa nyumba, nikaanza tena kuuza nikisungusha, nikiuza nikisungusha, nikiuza nikisungusha, nikawa napata tu hela kidogo kidogo. Hapo nikaweza kujilipia nyumba, lakini nikahama na huko sasa nikakuja huku juu zile aibu zilinishika, siwezi kaa hapo.
Ndio sasa ukaanzia kuishi huko.
Ndio sasa nikaja nikaanza kuishi huku. Hapa hata hapa niko na miezi, hapa niliingia Januari. So kule aibu
Na ni kama bado hapo hivi uko na deni kubwa kwa sababu nimeona landlord akikuitisha pesa na ni kama umekaa miezi mingi. Umekaa miezi ngapi
Nimekaa kutoka Januari mpaka saa hii. So niko na miezi 9. Niko na miezi 10.
yenye hujamlipa?
Sijamlipa haki. Namlipanga tu, aliniambia ukipata 500 unalipa, ukipata nini. So nilimwambia mimi nakaa kama foreigner, kwa hivyo juu sitaki kukaa kwa street, naomba tu kile nitapata nitakulipa. Saa ingine namdanganya, namwambia kuna mbosi aliniambia atakuwekea pesa. Kwa hivyo wewe ukiona tu mtu akikupigia simu umwambie miezi yenye unanidai afanye nini, akuwekee pesa. Aki anakubali, namwambia mimi nakaa tu kama foreigner, lakini usiambie mtu, landlord wangu ni mzuri, anaelewa ndio aishi hapa. Nikamwambia aki mimi nakaa kama foreigner, nakuomba tu unisaidie, nikipata kazi nitakulipa hela zako zote. Akaniuliza kwani wewe si wa huku Kenya? Nikamwambia mimi si Mkenya. Umetoka wapi? Nikamdanganya Uganda. So nimwambia landlord wangu mimi si Mkenya. Nikamwambia Uganda. Na ulikujaje huku na watoto? Kwani ungeacha watoto? Nikamwambia woi, singeacha watoto wangu wadogo na ni wa kike.
Siruhusiwi kuacha watoto nyuma, so nang'ang'ana tu na watoto wangu. Akajifanya tu ananiomba, lakini akaniambia ukipata hata 500, unaona ukipata kibarua tu pesa tu unapata tu kibarua, afadhali usikule unilipe ndio upate amani, usirudi kwa street. We mimi tu nakaanga, nasema tu anakuja anatumana nifungiwe, wenye wanakuja na waongelesha kimungu Mungu tu wananiacha.
Kuna watu wametazama historia yako kutoka mwanzo hadi sasa hivi. Kuna venye wangetaka kukusupport, but wakitaka kusikia kutoka kwako, ungehitaji kusaidiwa vipi, yani kusapotiwa vipi wewe pamoja na watoto wako? Na pia nimeona huu mguu wako ni kama bado hujapona kabisa.
Hujapona huu mguu, si eti umepona, yani unapasukanga, unaona vile unapasuka kisingino. Unaweza pasuka hapa kama saa hii ni juzi tu, ni wiki hii imepona, inapasuka pa hizi mishipa inapasuka, inaanza kumwaga damu, si unaona? Ikipasuka hapa pakipona, panapasuka hapa, ikipasuka hivyo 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 mpaka hapa. Unaona mpaka hapa kuna kitu kikubwa tu hapo kimefura sana hapa. Hapa tapo ukishika utasikia kama mamawe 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 mamawe.
Inaonekana tu kwa umbali.
Sasa inapasukanga tu, na si ati nishaenda hosi, mimi nachemsha maji ya chumvi, nachoma tu inakauka, nachoma tu kimungu mungu tu, hata sielewi nini, inapona tu yenyewe, nakaa inaanza tena. Lakini kutembea tu ni shida juu unaona hapo hapa chini, yaani nasikianga kama nilikanyanga mwimba na hakuna kitu, nikiangalia sioni, lakini yani kukanyanga hivi naonanga kitu iko hapo ya black kama sijui ni nini. Yaani siwezi kanyanga vizuri, lazima niinue kisingino hivi. Sasa ningependa tu kama naweza pata sana sana, watoto wananiulizanga, mum, kwani wewe una bibi ane shosho, una bibi ama babu kutu tunaweza enda kuishi? Nikamwambia tawapeleka tu kwanza, juu sasa sijaiambia watoto wangu wajui kama mimi sina familia, sikuwaambia, niliwaficha. Na sikuwaambia ati tuna pahali pa kuishi, sikuwaambia, mimi niliwaficha. Na sikuwaambia ati maisha yangu nini nini, sikuwaambia, ila si wanamjua baba yao, wanajua wako na baba, lakini wakawa wananiuliza na kwa baba na tuwezi enda. Kwanza huyu msichana wangu mkubwa anasemanga hawezi enda huko juu aliona tuko zenye alikuwa anadungwa dungwa kwa matako na masindano, hawezi enda huko. So akaniambia, na mama, si tuende kwenu kwa mama yako ama madada zako? Nikamwambia tutaenda tu, nawaambia mimi. So kukifika kama msimu wa Krismasi, wananiambia mama, watu wote wanaenda manyumbani kwao, sisi tunakaa huku tumejifungia Nairobi. Kwani mama, kwani wewe huna kwenu? Nikamwambia nitawapeleka tu. So mimi nawaambianga tu hivyo juu sasa nitawapeleka wapi? Na sitaki watoto wangu washikwe na ile
Depression, stress.
Kwanza huyu mkubwa, kuna siku nilikuwa naitiwa shule ati amelazwa hosi, ako na ulcers, mara ako na nini. Nikasema wewe, sitawahi mwambia ati sijui nyumbani juu nikimwambia sasa ndio hivyo. Hata ukimuona nakaanga stress. Nikasema siwezi ambia watoto ati tuna nini, tuna mbele wala nyuma, so mimi nitanyamaza tu, Mungu tu ndiye anajua. Maana wanatakanga ati mama, una ushago, sisi tunaweza enda ushago tukae tulime. Nawaambia sawa, tutatafuta ushago. Ukipata kazi tutatafuta ushago. Na kwa bibi, kwa shosho mama yako, naambia mama yangu alifariki na baba yako, babangu alifariki na mandugu zangu, mandugu zako. Nikamwambia mwezi enda kwa mandugu zangu juu unaona hata huko kwenye hiyo Tanzania au wajomba au wandugu wanaitwa mandugu walikuwa wananiambia nisomeshe watoto, niachane na wao juu niko na shida mingi, nipeleke watoto waolewe. Sasa mtoto anaolewa, mtoto wa miaka 19, nani ataoa yeye? Na ataolewa aje? So mimi nikasema sitaipeleka watoto wangu pia huko, chenye kilinipata kiwapate. Wacha tukae tu Nairobi, tumejificha juu unajua hii ni nchi ya wenyewe, tunajificha na hakuna mtu atajua mambo yetu. So ukiweka siri yako kwa roho, hakuna mtu anaweza akajua. So mimi sikuwahi ambia mtu kitu, sikuwahi sema. Mimi nang'ang'ananga tu na maisha yangu kivyangu. Ila nishamwambia huyo mwenye nyumba, mimi tu naishi kama foreigner. Kwa hivyo nikipata tu pesa kidogo nitakuwa nakurushia.
Yeye akakubali.
Kama bado haujanielewa, nilikuwa nakuuliza hivi, watu wamekutazama kutoka mwanzo na wamesikia stori yako yote, na kuna venye wangependelea kwa kusaidia but hawajui namna watakavyo kusaidia. That's why nilikuwa nakuuliza ungetaka watu wakusaidia aje?
Kwanza ningetaka kama naweza pata kazi, biashara, ama yani chanzo tu cha maisha ile nitaweza kuona nimesimama kimaisha, kama nipate biashara, alafu pahali naweza pata boma, watoto wanaweza kwenda. Juu sasa boma yetu ni hapa kaka, hapa tu, hapa.
Hapa tu Kariakoo
Hapa tu pahali niko hapa. Hapa tu ndio boma, ndio ushago, ndio nini hapa hapa. Sina popote. Hapa tu ndio ushago, ndio nini. Maana unaona kule nilikuwa naishi kule kwa huyo kule ule mama alinipelekea mtoto shule, huyo jirani yangu. Huyo mwenye nyumba huko alichukua vitu zangu zote. Nilikuwa na TV, nilikuwa nimenunua kubwa, akachukua viti, akachukua. So vile akachukua vitu akatupa nje, na alikuwa na hawa wanaita agent. Huyo agent ndiye aliniibia hata manguo alikuwa amechukua zote. Hizi manguo agent akanichukulia, akaniambia kuja mamake uchukue hizi manguo juu kuna mama hapo kwa kibanda nje aliwaambia ati msinyang'anye Masai vitu zote na mnaona kuna watoto. Huyo baba Mbende akaenda akaniibia hizo vitu, akaniambia we enda tu, bora ukuwe na manguo za kuvaa na sijui utakaa wapi. Nikamwambia nitatafuta tu hata nyumba mbaya mbaya niishi pahali tu nisipate aibu. Ndio nikakuja hapa. Huyu mama tukaongea naye kwa simu, nikampatia, nilikuwa na 2000 nikamtumia, nikamuelezea, nikamwambia mimi nimetoka nini Tanzania lakini sina kazi, ndio naanza maisha. Huyu.
kidogo. Nilikuwa nataka hivi useme venye unataka kusaidiwa, ndivyo sasa tumalizie.
Naomba tu kama naweza pata biashara na boma, kama naweza tupata boma pale tu mtu anaweza enda ku boma tu, naelewa boma, juu sina boma, boma ni hapa tu pale niko na kazi. Ni kazi ama ni biashara tu naweza pata.
Na mtu akitaka kukufikia atakufikia aje?
Mtu akitaka kunifikia, kuna namba ya mtoto wangu, huyo mtoto wako Mombasa.
Lakini ni wewe uko nayo simu.
Niko nayo, niko nayo hapa.
Tusaidie na hiyo namba.
07, wacha niweke hapa niamshe.
07. Oh, hauijui kwa kichwa.
Naijua lakini naona
Ni sawa, utanipatia. Namba yake ndio hiyo yenye imekuwa hapo hivyo kwa screen. Namba yake ndio hiyo imekuwa ikitembea kwa screen. Ni yenye nilikuwa nayo.
unanipigia hiyo. Hiyo ni inakuja Peter Ishmael. Hii sasa tunaongea nayo ni Muislamu mwingine alinisajilia.
Yenye na kuuliza yenye kuna M-Pesa, yenye mtu akikutumia pesa, yenye mtu akikutumia pesa utapokea.
Nataka nikupee ile ya msichana wangu. Acha nikuonyeshe.
Sawa.
Ni 07 07
07
69 71 49 66.
69 71 49 66. Utarudia tena.
07 69 71 49 66.
07 69 71 49 66. Italeta jina gani?
Sherin Musangi Mavuso.
Sherin Musangi.
Sherin itaanzia Sherin.
Oh, hiyo ni ile jina ya mtoto wako. We bado haukuweza kupata ID ya Kenya?
Sijawahi nikienda naambiwangwa 20,000, hata hapa kwa chifu nikaambiwa wewe yako iwezekani, wewe ni mkimbizi, toa 30,000. Mimi hata siku walisema inapeanwa bure. Nikaenda nikaongelesha, waliniambia wewe si Mkenya, wewe toa 30,000. Mimi natoka tu naenda, sikujibu. Akasema mara machokora mafore na wapewe. Wewe tunakujua we. Kai, mimi nikatoka aibu, wakanishautia nikatoka.
Ukatoka tu kwa sababu ya aibu kubwa.
Aibu.
Lakini we ni mwanamke shujaa, yani Umepigana sana kutoka pale ukiwa mdogo hadi sasa hivi, unafanya kila jitihada ili tu watoto wako waweze kuishi hati na kupata elimu.
Ning'ang'ana tu.
Endelea tu kupigana tu hivyo. Mwenyezi Mungu, tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuifanya maisha yako yawe mepesi.
Amen. Amen.
Kwa sasa ya hivi, kupitia hii namba yenye nimeweka hapa hivi kwa screen, please acheni tu support huyu mama. Chochote, anything chenye uko nacho, please kupitia hiyo namba, hata kama ni 20 bob, hata kama ni 50, hata kama ni 100, 1000, 5,000, chochote utabadilisha maisha ya huyu mama. Na ni mama mwenye huwa anajituma sana, umesikia stori yake. Kwa hivyo tukiweza msupport na kidogo, ataweza rudia ile hali yake ya kawaida. Na pia kama Mwenyezi Mungu amekubariki, unaweza msapotia tu mtoto wake mmoja aweze tu kupata elimu, na utakuwa umefanya kazi mzuri sana. Na pia kama unafanyanga kazi kwa immigration ama kwa nini, kwa ID, please saidia huyu mama ili aweze kupata ID. Na pia kama una uwezo unaweza mpeleka hospitali aweze kutengenezwa huu mguu. Mwenyezi Mungu atakubariki. Anything, support yoyote ata appreciate sana, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanti sana kwa kuweza kutupokea na kuweza kutupatia stori yako ya maisha. Tumesoma mambo mengi na tukajua mengi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi. Tunakushukuru sana, na sisi tutazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, na pia wewe usi give up.
Siwezi give up, nitaweka bidii.
Weke tu bidii,
Maana najua mambo yote ni Mwenyezi Mungu.
ni Mwenyezi Mungu, na pia watoto wako ni wewe wameangalia juu, na ungeweza fanya mistake, hawa watoto wako wataangamia sana.
Watazama.
Endelea tu kupigana, hata kama ukikaa place tu kama hii, endelea tu kupigana kwa sababu watoto wajawekewa mawe,
Wanakuwa.
bado wanakuwa na pia watakuwa baraka kubwa kwako. Asanti sana, tunakushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akupe amani na akupe chenye huwa unakiomba. Asanti sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.